Mwanamke anamheshimu mwanaume na sio mvulana.
Mwanamke anamheshimu mwanaume na sio mvulana.
Hii ndo sababu ambayo kila siku anakudharau.
Hii ndo sababu ambayo kila siku unadharaulika. Hii ndo sababu ambayo wewe kila siku mahusiano yako yanafeli sana.
Kwa nini? Wewe ni mvulana kwake.
Wewe ni mvulana. Unasema vipi kama mvulana? Una sifa zipi? Mwanaume ni nani? Hilo ndo ambalo wanaume wengi hawajui.
Hawajui. Wanaamini kwamba pesa ndo wanaume. Wanaamini kwamba mwonekano ndo wanaume. Wanaamini kwamba ukiwa na uwezo wa kuzalisha ndo mwanaume. Wakiamini kwamba ukiweza kuoa, unaweza kujihudumia, unavaa, ni mwanaume.
Lakini sio katika upande wa asili ya mwanamke. Hii ndo sababu ambayo imepelekea inavunja mahusiano mengi.
Kwa nini kila siku unafeli kwenye mahusiano?
Hii ndio sababu ambayo inapelekea wewe umekuwa unafeli sana.
Leo nimekuletea ukombozi. Nimekuletea somo ambalo
litaenda kukujenga wewe, litaenda kukuboresha wewe, litaenda kukujengea amani, litaenda kukujengea heshima, litaenda kukujengea utiifu wa mwanamke kwako wewe.
Na utaenjoy mahusiano kama wanaume watawala. Once again, once again, watawala, watawala. Kama ni kwa mara ya kwanza unanisikiliza,
hii ni sauti ya Mzee Sonelo. Hii ni sauti ya Mzee Sonelo, ni kituo kikuu cha maarifa ya kimahusiano.
Man,
hapa ndipo pana majibu yote.
Majibu yote. Uje na swali gani ukose jibu kwenye mahusiano? Sijui utoe wapi.
Uje na swali gani ambalo wewe ukose jibu mbele ya
Anayeongea hapa ni Mwalimu Sonelo. Anayeongea hapa, anayekufikisha maarifa haya
ni Mwalimu Sonelo. Anatoa hekima kwenye kina cha kale ndani ya sauti ya Mzee Sonelo.
Maarifa haya yanaenda kujenga mahusiano imara. Yanaenda kujengea mahusiano imara.
Yanaenda kukujengea mahusiano imara.
Changamoto ni nyingi sana, vijana wengi, wanaume wengi kwenye ndoa,
ndoa nyingi zinakufa, ndoa nyingi zinavunjika, mahusiano mengi hayadumu, vijana wanahangaika, vijana wanaona kama pesa ndo kila kitu, wanaona kwamba asipotoa pesa wanadharaulika. Juzi nimekaa somewhere namsikia kijana anasema bwana, anamwambia mwenzie, unajua mwanamke akiomba kitu ukisema una, basi ujue ataelekea kukudharau bla bla. Namna ambayo wanaamini wanaume wao upo kwenye pesa.
Sasa leo ngoja ukapate kitu ambacho nakuhakikishia tena kujenga mahusiano yako imara,
na kuhakikishia kuanzia leo wewe hautojuta, hautopotea tena kwenye mahusiano. Kuanzia leo
wewe, kuanzia leo wewe unanisikiliza,
ukibaki mwanzo mpaka mwisho,
my brother,
hautojuta. Si hautojuta tu, bali leo ndo mwanzo wa wewe kufurahia mahusiano.
Kama umeweza kukutana na mimi, umekutana na hii
channel, umekutana na hii video,
ujue wewe ndio siku yako ya mabadiliko ndo leo. Uliomba sana,
uliomba sana,
uliomba mno, muda mwingine ukatoa sadaka,
muda mwingine ukalia sana kwa Muumba wako. Sasa amekuletea video hii.
Hii ni video special kwako wewe.
Hii ni video special kwako wewe ambaye umekuwa unatafuta suluhisho la mahusiano imara.
Tukutane darasani, tuingie darasani,
tuingie darasani.
Tumekuwa tunasikia mengi kwamba
akili, ishi naye kwa akili bwana, wanawake wanataka akili, yani wewe ni akili tu. Mwenyezi Mungu anasema bwana, amesema tuishi nao kwa akili. Jamii bwana,
wanawake unajua wanataka akili bwana. Ha, ha, ha.
My brother, wanawake wanataka akili. Yani bwana, inabidi tuishi nao tu kwa akili. Yani nataka tuishi nao tu kwa akili. Yani ni akili tu. Ni akili gani?
Hapo ndipo ambako ukiuliza mtu abaki atoa macho, ni akili gani?
Basi akili yenyewe inatakiwa tuwe tunawapa zawadi sana. Ni akili gani? Ni akili ambayo bwana inatakiwa tuwapende, tujitoe sana. Ni akili gani?
Ni akili ambayo inabidi wewe utoe muda wako, utoe kila kitu. Yani wewe inabidi tu ujifanye mjinga kwenye mahusiano. Hataki ujuaji, hataki kujifanya na akili nyingi. Mahusiano nataka upumbavu, nataka uwe mjinga, nataka uchafu.
Ni akili gani? Ni akili ambayo umekuwa unaitumia kila siku, lakini bado unafeli sana.
Jamii na mbuga inasema ishi nao kwa akili, ila ukiuliza ni akili gani,
hapo ndipo ambapo hapana majibu. Hapo ndipo ambapo Pana nafasi iliyo wazi, hapana majibu.
Wewe jiulize saizi na kuuliza wewe, ni akili gani ambayo inatakiwa uitumie
kuishi naye mwanamke? Ni akili ipi?
Kaambia bwana, unajua wewe unabidi unapuuza, usijifanye unafuatilia fuatilia kila vitu, inabidi tu wewe tu uwe unasamehe, itabidi bwana wewe tu unaachilia mambo, itabidi bwana wewe tu unajifanya mjinga muda mwingine, itabidi bwana wewe tu muache siku moja moja aongoze, itabidi bwana.
Hiyo ndo akili ambayo umekuwa unaifanya kila siku na inakufanya unadharaulika kila siku, unasalitiwa kila siku, unaachwa kila siku, unaumizwa kila siku, unatendwa kila siku.
Hiyo ndo akili yenyewe ulikuwa unaitumia wewe. Sasa tulia hapo unisikilize
kwa kina sana.
Hili somo la kuletea mfululizo wa vipindi ambao
nenda kuonyesha akili yenyewe ambao alimaanisha Mwenyezi Mungu, ambao alimaanisha muumba wako,
ili wewe enjoy mahusiano na huyo mwanamke,
ili wewe ufurahie mahusiano ukiwa na huyo mwanamke kwa kufuata akili hii.
Kwa hiyo ndani ya somo hili tutaona akili ambayo mwanaume anatakiwa kuwa nayo,
akili ambayo wewe mwanaume unatakiwa uwe nayo
ili uendeshe mahusiano. Na sio akili za mbugani, akili za pesa, akili za hiki, sio.
Ila akili ambayo Mwenyezi Mungu yeye alimaanisha.
Wakati anakuambia bwana, bwana mdogo, nakupa huyu umemtoa bavuni kwako, na nilivyomtoa inabidi uishi naye kwa akili.
Wewe utakiwa umuulize Muumba wako, Sagodi, Baba, Mwenyezi Mungu, akili gani? Akili ipi? Akili ya namna gani?
Akasema hivi,
akili inamaanisha maarifa, akili inamaanisha ufahamu. Akasema wale wote ambao watanicha mimi ndio ambao watakuwa wanapata maarifa, watapata maarifa. Na wengine wanasema yule ambaye anamkumbuka na anamcha Mwenyezi Mungu, huyo mtu ana hekima na maarifa.
Sasa toke huko, zungumzia masuala ya dini hapa.
Nazungumzia akili ya wanaume watawala katika misingi ya muumba wako
wewe, ili ukaenjoy mahusiano. Kwanza kuna watu wengi ambao na vitu vingi yani vinawachanganya bado.
Wewe jiulize kwanza kabla hatujaenda mbali sana.
Tuanze kabla sija kusema akili, sijui akili gani, no.
Tuanze kwanza, mahusiano ni nini?
Tuanze hapo kwanza. Mahusiano ni nini?
Jiulize hili swali.
Ushajiuliza wewe mahusiano ni nini? Kuna memes nyingi unasikia bwana, mimi hata sijui mahusiano yangu yanahusiana na nini, mimi sijui hata mahusiano yanahusiana vipi, sijui hata mahusiano yanakuwa vipi.
Jiulize wewe, mahusiano ni nini?
Kwanza kabisa ujue hii tafsiri.
Kwa sababu kama hujui tafsiri, huwezi ukaishi vile ambavyo inatakiwa uwe.
Utaishije wakati hujui namna ya kuishi?
Sasa mahusiano ni nini? Uhusiano kati ya watu unajengwa na nini?
Hata maswali ya msingi lazima uyajue. Wewe ambao unataka kuwa baba, wewe ambao unataka kuongeza, unataka kuendesha mahusiano, wewe ambao unajiona ndio una fit sasa hizi, bwana mimi ndio kijana, unajua katika upambanaji wangu na mimi nataka niwe na mtu wangu pembeni, na mimi niwe na mwanamke wangu, mama, na mimi niwe na mwana mama pale, na mimi niwe na hivi.
Uhusiano unajengwa vipi? Unajua namna kuanzisha mahusiano? Ndio maana nimekuletea kitabu cha amri 10 za kuanzisha mahusiano kitawala.
Namna ya kuanzisha mahusiano kitawala,
namna ya kumtongoza mwanamke kitawala,
namna ya kumtongoza mwanamke kitawala
pasipo kutumia pesa, pasipo kutumia juhudi, pasipo kutumia wazifa wako, sijui ukapige cheti cha kazi, ukaonyeshe kazi unayoifanya, ukapige picha uonyeshe unavyosafiri, unavyoenda huku, unavyovaa, unavyokula, unavyolala, pasipo kuweka juhudi ya aina yoyote zaidi ya kusimamia maneno na misingi ambayo
ipo ndani ya hicho kitabu. Nasaidia wanaume wengi sana. Kimewasaidia wanaume wengi sana.
Kabla ya hekima hii kuileta kwenu ninyi, imesaidia wanaume wengi sana.
Hiki kitabu ambacho nikipata kwa 30,000 za Kitanzania.
30,000 za Kitanzania.
Hiki kitabu kinatoka kwa wanaume ambao ndo wanasikiliza hapa, sio wavulana. Kija boys kupi hichi kitabu,
kwa sababu kina power kubwa sana. Kina power ambayo kama hujui mahusiano ni nini, mahusiano yanajenga nini, wewe utaishia kuwa mzinzi,
kwa sababu utapata power. Ina power kubwa sana.
Kwa 30,000 za Kitanzania unakipata hichi kitabu.
Kitu
Kitu kingine ambacho inabidi ujiulize wewe,
kwa nini kuwe kuna mahusiano baina ya watu?
Yaani kwa nini kuwe kuna mahusiano? Kwanza inabidi ujue mahusiano ni nini. Yaani maswali ambayo
lazima wewe uyajue.
Wewe kama kijana,
wewe kama baba,
yaani kuna lazima gani kuwa kwenye mahusiano?
Ndio maana nimesema hichi kitabu kinakupa misingi na kinakuonyesha sababu za wewe kuwa kwenye mahusiano na sababu
za wewe kutokuwa kwenye mahusiano. Nikwambia no, no, hutaki kuwa kwenye mahusiano saizi. Tulia.
Kuna wakati ambao unatakiwa kuwa kwenye mahusiano ili ufaidi mahusiano, ili ufaidi matunda, ili uenjoy mahusiano
kama ambavyo wanaenjoy watawala. Man, watawala bwana. Ah, man. Enjoy sana mahusiano. Enjoy mahusiano, huo ni ukweli.
Jiulize swali, nyuma mahusiano kuna faida gani? Kuna faida gani hasa? Jiulize.
Kuna huyo jamaa ambaye alikuwa anaongea, nikamwambia, hey,
kwani mwanamke anakuja na mchango gani kwenye maisha yako wewe? Akabaki anatoa macho. Ah, kwani mwanamke anakuja na mchango? Kwani mchango ndo nini? Kwani mchango, mimi sijui hata nafikiria nini. Hata sijui hapo niseme vipi ili unielewe.
Lakini nikasema no, no, wewe hujui, hujui. Ndio maana unajikanyaga kanyaga.
Kwa sababu ungekuwa unajua kama mtawala ukimwambia mwanamke anakuja na mchango gani, anaenda direct to the point, anakuja na mchango huu na huu na huu, kama na mchango huu na huu na huu,
na mahusiano.
Ila wewe upo kwenye mahusiano, ndio maana unadharaulika kwa sababu hujui hili. Mwanamke anamheshimu mwanaume na sio mvulana.
Mvulana boy ambaye hajui anakokwenda, anaishiishi tu kama fala.
Huyo ndo mvulana.
Kwa lazima ujiulize haya maswali. Mzee Sonelo anasema
maswali ya msingi sana kwa mwanaume na mwanamke mwenye hekima kuchunguza ukweli kuhusu mahusiano.
Haya ni maswali ya msingi sana kwa mwanaume na mwanamke mwenye hekima, kwa sababu kuna wanawake ambao wana hekima sana. Wapo.
Wapo ambao ndio wanawake wema.
Ndani ya somo la Huyu
ni Mwanamke limeelezewa
kwa kina. By the way, hichi ni kipindi kilikuwa cha kwanza kabisa cha kuanza na hii channel, lakini kile cha kwanza kabisa kilikuwa kina matatizo ya sauti. Sauti yake ilikuwa inakatakata, kwa hiyo tumekitoa tumekiweka hiki. Ila ndo kipindi kilikuwa cha kwanza kabisa. Kwa hiyo ukifuatia vipindi vingine, mfululizo wa vipindi vingine kama toka kwenye inbox yake, kama makosa kubwa na asili ya mwanamke, utaona mengi yanakuambia rejea kwenye Ishi Naye kwa Akili. Ndio kila kitu kipo hapa. Ndio kila kitu kipo hapa.
Kwa mwanamke, wapo wanawake wema ambao wamezungumziwa kwenye asili ya mwanamke. Ndani ya somo la Huyu ni Mwanamke limezungumzia asili ya mwanamke, mwanamke mwema mwenye hekima.
Anajua mahusiano ni nini, anajua kwa nini yupo kwenye mahusiano, anajua mahusiano anataka nini na kwa nini hawe kwenye mahusiano.
Na mwanaume mwenye hekima, mwanaume mtawala,
anajua kwa nini yupo kwenye mahusiano. Haingii tu kama fala,
haingii tu kama pumbavu tu, kama jinga tu.
No,
anaingia kwa sababu anaelewa kwa nini anatakiwa kuwa kwenye mahusiano
na kwa nini hataki kuwa kwenye mahusiano, kwa nini hataki kuwa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima uyaelewe,
lazima ujiulize kwa kina sana. Lakini ukikosa kujibu maswali hayo hapo juu
kwamba mahusiano ni nini, ujui. Na unajibu jibu, mahusiano tu ni kuhusiana,
ni ujui tafsiri sahihi ya mahusiano, ujui kwa nini upo kwenye mahusiano, ujui kwa nini mahusiano yana faida au hayana.
Hilo ujui, unaishiishi tu. Ndio maana anakudharau
huyo mwanamke,
kwa sababu
ukiwa ujui uta move kama lijinga, kama libwege. Uto move kama mwanaume mwenye malengo, uto move kama mwanaume anayejitambua, uto move kama mwanaume mwenye thamani, uta move kama mwanaume ambaye anaombaomba attention, analilialilia uwepo, anamlilialilia mwanamke, mwanaume ambaye hajiwezi, mwanaume ambaye hawezi kujitegemea yeye kama yeye.
Kwa lazima uwe na majibu ya maswali. Lazima uwe na majibu.
Ni lazima uwe na majibu ya haya maswali.
Ndipo
utaweza kuelewa akili inayotakiwa
uwe nayo kwenye mahusiano. Ila
utashikwa shati na kurudishwa nyuma, utashikwa shati na kurudishwa nyuma kupitia mahusiano, hiyo mahusiano ya ndugu,
Hiyo mahusiano ya familia, hiyo mahusiano ya kimapenzi, hiyo mahusiano ya kazi, hiyo mahusiano ya kimarafiki yatakurudisha nyuma.
Kwa sababu nazungumzia mahusiano, sizungumzii ya mke na mume tu.
Kwa lazima ujue mahusiano ni nini, mahusiano yanajengwa vipi, mahusiano yana faida gani kwako wewe. Lazima ujue hilo. Ndio maana nasema ishi naye kwa akili. Maana ishi naye nani? Mwanamke, sio mwanamke tu, ishi kwa akili
kwenye kila aina ya mahusiano. Kwa kinyume na hapo, kama hujui utarudishwa nyuma. Unaona, ukisikiliza nasikitika sana, ukisikiliza baadhi ya content nasikia bwana ndugu ana roho mbaya, bwana ndugu anatukandamiza, bwana ndugu anafanya hivi, bwana marafiki siku hizi ni masnichi, yani marafiki wa siku hizi bwana wapo hivi, yani hamna marafiki wa kweli, yani saizi ma BFF bwana, upande wa wanawake unasikia wanasema BFF bwana, BFF mwenyewe ndo kanichukulia mwanaume wangu,
yani kwa sababu hawajui mahusiano ni nini. Ukujua mahusiano ni nini, uliingia kama lijinga
kwenye hayo mahusiano. Uliweka vigezo gani wakati unamchagua huyu rafiki yako? Wakati unamchagua mwanamke ambaye amekusaliti leo, uliweka vigezo gani?
Na ulikuwa unaishi naye vipi?
Kwa sababu haya ni mambo ambayo yanasababisha
ukasalitiwe wewe ama usisalitiwe
hapo baadaye. Kwa lazima ujue hili.
Lazima ujue hili. Utarudishwa nyuma mpaka na mpenzi wako wewe. Atachangia kukuingiza shimoni na kukuangamiza kabisa.
Kwa hiyo rudi kwenye maandiko.
Rudi kwenye maandiko ambako Mwenyezi Mungu alikwambia ahadi ile ya kwanza kabisa, ahadi ile ya kwanza kabisa.
Kati ya ahadi zote ambazo zilitolewa kuna ahadi ya kwanza kabisa kwenye maandiko
ambayo alipewa mwanaume juu ya mahusiano kati yake na mwanamke. Ahadi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ahadi yenyewe ilikuwa ni nimekufanyia msaidizi. Nimekufanyia msaidizi ambaye anafanana na wewe kutoka ubavuni mwako, ila ishi naye kwa akili.
Huyu kiumbe, huyu mwanamke. Kwa Mwenyezi Mungu alimfanyia msaidizi mwanaume.
Sasa ili awe msaidizi, ili upate matunda, inabidi uishi naye kwa akili.
Kwa kuna wanaume wengi wanalalamika, bwana,
yaani wanawake nakuwa kama mizigo tu, yaani mimi sioni kama kuna faida kwako ni mahusiano, kwa sababu kila mwanamke ninayekuwa naye ananiomba tu pesa, kila nikimtongoza mwanamke anaomba tu pesa. Kwa sababu gani? Wewe hujui kuishi nao kwa akili.
Hujui kuishi nao kwa akili. Inabidi ujue wanawake wapo kwenye makundi. Wapo kwenye makundi.
Kuna wanawake ambao wanataka mahusiano serious, kuna wanawake ambao hawataki mahusiano serious, kuna wanawake ambao wanataka ndoa, kuna wanawake ambao hawataki ndoa, ila wanataka ndoa lakini sio ndoa, ila wanataka ndoa kama kivuli katika ndoa ndani ya jamii.
Ila wana ajenda zao, utajua vipi? Kuandika kitabu.
Kuandika kitabu cha Sio Fumbo.
Sio Fumbo.
Hichi ni kitabu ambacho kinazungumzia misingi ya asili ya mwanamke pamoja na makundi yao
kimakuzi, namna ambavyo wanatazama
samani, namna ambavyo wanatazama burudani, namna ambavyo wanatazama ndoa, namna ambavyo wanatazama mahusiano.
Kuna mengi ya kujifunza mle ndani. Na watawala men wengi sana. Kuna mmoja mtawala anasema, bwana, unajua mimi kuna ex wangu mmoja alikuwa anarudi, sasa nataka nimpokee, lakini mara baada ya kusoma kitabu nikaja kugundua siri zake, kumbe alikuwa anataka hivi, kumbe anataka kufanyia hiki, kumbe alikuwa anataka kunifanyia kile, kumbe anataka kuniingiza shimoni. Au yule mwanamke yule bwana nimemkwepa, nimepita hivi, nimepita hivi. Sasa hizi na enjoy my life, na enjoy my freedom, na enjoy kwa sababu nina utawala, nina maarifa.
Hiyo kitabu kinapatikana kwa 25,000 ya Tanzania. Na namna ya kunifikia, mawasiliano hayo hapo, kuna linki kwa description hapo. Chukua mawasiliano moja kwa moja
upate kitabu kajifunze maarifa. Kwa hiyo kuna ahadi ambayo ulipewa wewe mwanaume ya kufanyiwa msaidizi. Kwa lazima ujue mahusiano yana faida gani.
Mwanamke akija kwenye maisha yako anakuja na faida. Anakuja na faida ya kuboresha maisha yako wewe. Kama alikukuta una uchumi 1%, akija yeye uchumi wako utakuwa 3% au 2%, lakini sio alikuta una 1%, amekuja yeye uchumi wako unakuwa na 0.0%.
Ujue tayari wewe umeingiza bomu, kwa sababu umechukua mwanamke ambaye
hakustahili kuwa na wewe, kwa sababu umechukua kundi ambalo alikutaka mahusiano, bali alitaka mahusiano kwa sababu ya faida za mahusiano ambazo haziendi kukugusa wewe kwenye mahusiano.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na haya makundi hayaonekani kwa sura.
Siona bwana huyu ndo anavaa vibaya, huyu ndo anajiweka hivi, basi ndo atakuwa mwenyewe, basi huyu anavaa muundo, anavaa nguo za namna hii, au huyu anasuka sana, huyu asuki, huyu anaweka kucha za kawaida, huyu aweki kucha za bandia, inaonekana wanaweka kucha za bandia sana, au wanaweka wasuka wanaosuka hivi, au wanaovaa hivi, au wanaovaa vile, watakuwa na tabia hizi, watakuwa my brother man, ni tabia za ndani, sio muonekano wa nje tu. Ya muonekano wa nje ni indicator, lakini sio conclusion juu ya muonekano wa nje, kwa sababu wanawake wengi wanaishi kwa mkumbo, wanawake wengi wanaishi kwa attention, wanaishi kwa mkumbo. Unatakiwa kujua hilo. Kwa hiyo wewe kazi yako wewe ni kuwa na maarifa, ujue kitu gani cha kufanya, ujue namna gani ya kuchagua mwanamke sahihi kwako wewe. Kwa ili upate msaidizi, ili awe msaidizi ni lazima uishi naye kwa akili. Ndio maana Mwalimu Sonelo akaingia katikati ya msitu wa madini kwenye hekima za mzee Sonelo, kwenye madini yale ya mzee Sonelo ayalete hapa, na akaona kuna haja ya kuonyeshwa watu akili ambayo Mwenyezi Mungu aliimaanisha, ili wewe ukaenjoy mahusiano, ili wewe ukafurahie mahusiano, ili wewe ukafurahie mahusiano. Akili yenyewe ndiyo hii, yani ya hili somo. Huu ni utangulizi, by the way. Huu ni utangulizi, utangulizi wa mfululizo wa hili somo la akili yenyewe, ishi naye kwa akili. Nasikia maneno mengi sana. Bwana anatakiwa kuishi naye kwa akili, bwana anatakiwa kuishi naye kwa akili. Yaani mwanamke anataka akili, yaani anatakiwa kuwa na akili, anatakiwa kuwa na akili, akili ambayo itafanya mahusiano mazuri. Bwana amkusaliti, unatakiwa kuishi naye kwa akili bwana. Hujawazoea hao wanawake, inabidi tuishi nao kwa akili. Imekuwa kama msemo tu, imekuwa kama trends tu, imekuwa kama agenda tu, imekuwa kama neno la kivuli tu, lakini uhalisia inabidi kuwe kuna akili yenyewe. Sasa katika jinsi gani? Hapo ndipo penye gap ambako Mwalimu Sonelo anataka kukuonyesha akili gani ambayo wewe mwanaume unatakiwa kuwa nayo, akili gani ambayo wewe unatakiwa kuitambua, ile akili ambayo ilimaanishwa pale, ili upate usaidizi wa mwanamke, ili upate wema mwanamke, ili upate utiifu wa mwanamke, ili upate heshima kutoka kwa mwanamke wako, ili upate mvuto, ili avutiwe na wewe, ili usmash my brother, ili uenjoy mahusiano. Man, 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 man. Na ulisema wana enjoy sana. Kuna wanafunzi hapo ndani ya darasa la mzee Sonelo. Kwanza by the way kuna darasa nawakaribisha sana. Yeah, nawakaribisha sana kwa darasa la wanaume watawala. Hili ni darasa ambalo unalipia 20,000 kwa mwezi. Masomo siku 5 za juma. Kila siku kipindi kimoja ambako mnajifunza pale, alafu pia kuna maswali, kuna ukaribu na mwalimu. Kwa hiyo unajenga msingi wa kuwaelewa wanawake kwa kina, wale ambao wapo serious na kubadilika, wale ambao bwana tumechoka mahusiano, tumechoka dharau, mimi nimekuwa kila siku namsindikiza mwanamke kazini, nimekuwa namtoa, nimekuwa namrudisha, nimekuwa nawekeza, nimekuwa namfungulia biashara, nimekuwa nafanya hiki, nimekuwa najitoa sana, lakini bado ananisaliti, lakini bado ananidharau, lakini bado ananiaibisha, lakini bado haendi ninavyotaka mimi, lakini bado hataki kubadilika, lakini bado ni mshindani, lakini bado ni mbishi. Basi mwe ndani ya darasa kuna majibu yote. Majibu yote ya kutengeneza mahusiano mazuri, ya kutengeneza mahusiano imara, ya kutengeneza mahusiano makini. Wale wanaume ambao wanataka mabadiliko kweli, wale ndio naowapokea mimi. Lakini ukija kama farafara, unarudi ulikotoka, na hiyo 20,000 yako unarudi ulikotoka. Nataka wanaume ambao wanataka kujenga mahusiano imara, kwa sababu lengo la hii hekima, lengo la haya maarifa, sipo hapa kupiga pa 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 pa. No, nipo hapa kuhakikisha tunajenga jamii imara, kuhakikisha tunatengeneza familia imara, kuhakikisha tunaondoa upumbavu kwa wavulana. Tunatengeneza wanaume. Jamii ina wavulana wengi sana. Wengine wana ndevu, wengine ni wazee, ni wavulana, ni mzee tena bwege, ana ndevu bado ni mvulana. Hana hekima yoyote ya mahusiano. Anaongea upumbavu tu ukimsikiliza. Sasa utalipia 20,000 ndani ya darasa hilo, ukutane na wanaume watawala, ujifunze mahusiano kwa kina. Kwa lazima ujue kwamba kuna kupata matunda kwenye mahusiano yako. Unabidi ulijue hilo kwa kuishi na mwanamke kwa akili. Tuendelee na utangulizi, maana kuna mengi sana ya kuyafahamu hapa. Tuendelee na utangulizi. Kwa hiyo ukisoma maandiko kuna mistari ambayo inaonyesha wazi kwamba mwanamke ni msaidizi kwa mwanaume, lakini onyo lazima uweze kuishi naye kwa akili. Pewa onyo, mwanamke ni msaidizi, ndio kweli. Unasikia muda mwingine Yaani wanawake bwana ni wabinafsi, wanawake bwana saizi wanataka wana wenyewe wamiliki mali zao, wanawake bwana wanataka kufanya hiki kivyao, wanawake bwana, lakini wameambiwa ni wasaidizi. Hasa wasaidizi kivipi? Ili awe msaidizi kwako wewe, ili alete pesa yake yeye, ili alete mshahara wake wote akupe. My brother, utaona mwanaume, utaona mwanamke ni kama zuzu kwako wewe.
Lakini usitumie advantage kuwakandamiza, no.
Ili kwa ajili ya wanaume wanaotaka kutengeneza mahusiano imara, kwa ajili ya kutengeneza familia imara, kutengeneza familia imara kwa kuunganisha nguvu zenu za uchumi. Sasa ukiwa unataka kitu kama hicho, lazima una mwanamke ambaye unaishi naye kwa akili, ili yeye awe msaidizi kwako wewe, awe mwaminifu kwako wewe, awe mtiifu kwako wewe.
Wanaume wengi wanafichwa mishahara. Mwanamke anasema bwana, mimi nalipwa 200,000,
lakini kumbe analipwa millions of money kwa mwezi, lakini mwanaume hajui. Je, hizo hela anazifanyia vipi? Na tutajifunza
darasani. Wale wanajua wanafunzi wangu nini kinaendelea hapa.
Mwanamke kama anafanya huu mchezo,
wanaelewa kwa kina hapa ninachomaanisha.
Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba ni muhimu sana kuishi naye kwa akili, na akili yenyewe ndio hii.
Nisikize mwanzo mpaka mwisho. Subscribe kwenye channel hii, kisha tuendelee kula madini, tuendelee kula madini.
Lakini onyo ni lazima uishi naye kwa akili. Ni lazima uishi naye kwa akili.
Hiyo ni lazima. Mzee Sono anasema
ndani ya jamii maneno na hadithi ni nyingi sana
kuonyesha jinsi ambavyo
akili inatakiwa kuwa
kwa mwanamke,
akili inatakiwa kuwa
kwa mwanaume,
kwa mwanaume kuishi kwa akili na mwanamke ili awe salama. Lakini akili ambayo inaonyeshwa katika jamii ni akili ambazo ni za kipumbavu sana,
nyingi sana za kipumbavu.
Lakini zipo tena akili ambazo ni za hekima.
Kuna akili na makundi aina mbili.
Kuna akili mbili tu ambazo zipo kwenye jamii ya leo
hii kuhusu namna ya kuishi na mwanamke tangu siku ya kwanza mpaka kuingia naye kwenye ndoa, mpaka kujenga naye familia,
mpaka kuzeeka naye.
Yaani mpaka wanazeeka, mpaka wanakuwa vibabu, mpaka wanakuwa vikongwe, mpaka mwingine anatangulia ama wote wanatangulia.
Kwa hiyo kuna akili ambazo zipo mbili tu
katika jamii, katika mbuga ya leo. Na wewe utachagua ni akili ipi, na mara nyingi umekuwa unachagua kati ya hizo akili,
lakini akili mbili tu ambazo zipo kwenye jamii ya leo. Lazima ufuate akili yenye maarifa sahihi ama akili isiyo na maarifa sahihi.
Kwa pamoja ndani ya jamii
kuna makundi mawili, ambapo kundi la kwanza linatia akili ya kweli ambayo alimaanisha Mwenyezi Mungu
jinsi ya kuishi na mwanamke. Kwa kuna maarifa aina mbili, kuna maarifa sahihi
na kuna maarifa ambayo sio sahihi. Kuna mafundisho mengi ambayo utayasikiliza sana.
Bwana, unatakiwa mwanamke ili akupende, ili mwanamke akuheshimu, ili mwanamke awe mwaminifu, ili mwanamke awe mwema. Kuna mafundisho mengi lakini mengi sio sahihi.
sana,
Mengi mpaka leo umeyasikiza, lakini bado hakuna matokeo. Zaidi unachochea moto, ni kama vile unamwaga, unazima moto
kwa maji.
Zima moto kwa petroli, unategemea nini?
Kwa hiyo kuna akili mbili
ya maarifa sahihi
ambayo alimaanisha kweli Mwenyezi Mungu kwamba akili yenyewe ndio hii, ishi naye kwa akili hii, kwa namna hii. Lakini jamii inakwambia ishi naye kwa namna hii, na wakati hiyo inaweza ikawa sahihi ama isiyo sahihi.
Na mimi pia ni sehemu ya jamii ambayo inaleta masomo, ni mwalimu katika jamii. Kwa hiyo utachagua wewe, lakini kwa sababu upo hapa mpaka saizi, anajua kama mpaka hapo unanisikiza mpaka saizi, najua umeamua kuchagua maarifa sahihi ili ubadilishe matokeo,
ili utengeneze furaha tena, ili utengeneze tumaini katika mahusiano yako kwa kutengeneza, kwa kufuata njia hii.
Kwa hiyo matokeo utayapata, na matokeo unayapata muda huu,
na hapo baadaye utayapata kutokana na akili ambayo wewe Umejiaminisha kwamba ndio akili sahihi
ya kuishi na mwanamke. Kwa kuna akili nyingi sana, lakini kuna makundi mawili.
Kuna akili sahihi na akili ambayo sio sahihi. Na akili zote
lazima zikupe matokeo.
Huo ndio uhalisia, lazima ukutane na matokeo, iwe mwishoni, iwe katikati,
lakini lazima utakutana na matokeo. Na moja kati ya matokeo ambayo unakutana nayo kila siku ni dharau.
Yaani matokeo ambayo unakutana nayo kila siku, ushindani
kwenye mahusiano yenu. Kuna maamuzi unaofanya
kila siku ni ushindani. Kwa nini? Kwa sababu hauishi naye kwa akili, unaishi naye kama fala, unaishi naye kama bwege tu ambaye ufahamu chochote kile.
Kwa hiyo unakosa ile asili ambayo uliahidiwa, ile zawadi kwamba atakuwa msaidizi,
unaikosa. Kwa sababu gani? Wewe unaishi kwa akili ambayo sio sahihi.
Ila kuanzia leo ukienda kwa akili hii,
kwa akili hii iliyo sahihi ya maarifa haya ndani ya mzee Sonelo,
utapata heshima kwenye mahusiano, utaendesha mahusiano, utapata wema na uaminifu kutoka kwa mwanamke wako wewe, my brother, utapata usaidizi man, na mwisho wa siku utakuwa na smash kama unavyotaka wewe.
Kwa nini? Kwa sababu utachochea mvuto kwa wewe kusimama kwenye asili, kwa wewe kuelewa asili.
Inataka nini? Huo ndo msingi ambao unabidi ujue, huo ndo msingi ambao kuusimamia.
Huo ndo msingi wewe kuusimamia ukatengeneze mahusiano imara.
Wewe ndio kunisikiliza kwa makini, ndio kunisikiliza. Tupo kwenye utangulizi by the way,
tupo kwenye utangulizi.
Nishakwambia mwanzoni. Tupo kwenye utangulizi.
Kwa hiyo lazima ujue akili ambayo unaichagua wewe ya kuishi na mwanamke ikakujengee matunda, ikakujengee matokeo imara.
Mzee Sonelo anasema wanaume wengi
wamebaki njia panda, kuumiza kichwa na kutafuta ufumbuzi wa akili ambayo wanatakiwa kuitumia wakiwa wanaishi na mwanamke kwa kufurahia mahusiano yao ama uhusiano wao,
lakini bado wanafeli. Kwa wanaume hapo njia panda, hawajui wafuate lipi. Wakisikiza huku wasanii wanasema bwana, unajua toa hela wewe, unabidi tu unatoa tu pesa, mwanamke atakuheshimu ukiwa na pesa. Mwingine anasema bwana, wewe pesa sio kitu. Yaani sisi tunataka tu wewe na wewe unatusikiliza, wewe tu unafanya hiki, wewe unabidi uwe hivi. Sasa nataka mwanaume awe mrefu, nataka mwanaume awe wa namna hii.
Kuna mengi ambayo unayakuta wanayaongea.
Wanaume wamebaki njia panda. Hatujui wanawake wanataka nini. Sijui tuwafanyie kitu gani. Bwana hawaeleweki.
Ndio jibu alilokubali wanaume hapo.
Lakini uhalisia kuna akili ambayo walitakiwa kuwa nayo.
Kuna akili ambayo walitakiwa kuwa nayo ili watoke kwenye njia panda ambayo wapo, kwenye njia panda ambayo wewe upo sasa hivi.
Njia panda ambayo naamini bwana, basi bwana, mimi tu ngoja tu nijaribu bwana kujitoa, huenda nikimpa hiki na hiki atakuwa ananisikiliza, huenda nikimwacha naye naamua siku moja moja, huenda atakuwa ananisikiliza, huenda nikiacha na mimi siku moja moja niwe mjinga, niwe napuuzia akinitukana, niwe napuuzia akifoka, niwe napuuzia akinipiga, niwe napuuzia akifanya hiki.
Wewe umejiweka kwenye kifungo
pasipo kujua, kwa sababu
avutiwi na mvulana, anavutiwa na mwanaume, mwanaume anayejitambua, mwanaume anayejua nini anatakiwa kufanya, mwanaume anayejua kwa nini yupo kwenye mahusiano.
Mahusiano ni nini? Hilo ni swali la lazima ujiulize. Mahusiano ni nini? Uhusiano unajengwa vipi? Kuna faida gani kwenye mahusiano? Wewe mwanamke analeta faida gani kwenye maisha yako wewe?
Analeta faida gani? Lazima ujiulize. Kama ana faida, inabidi utoke kwenye hayo mahusiano haraka sana.
Inabidi utoke.
Kivipi? Kuna kitabu cha asili kinaitwa Ukike na Hisia.
Hichi kinazungumzia asili ya mwanamke, namna ambavyo ilivyo, majaribu yake,
testi zake, namna ambavyo atakufanyia drama na michezo mingi sana.
Usipomuelewa, man, you are dead. Hicho kipata kwa 25,000 za Kitanzania.
Ukipata kwa shilingi 25,000 za Kitanzania.
Hiki kitabu kitakufunua mengi sana.
Kitakufunua mengi sana. Utoke njia panda, uelewe kwamba wao wanavyoishi ni tofauti na wanavyoishi sisi.
Wao wanaishi kwa majaribu tu, wanaishi kwa kujaribu wewe kila siku. Kwa hiyo hili ni swala ambalo
inabidi ulijue. Huu ni ukweli. Inabidi ujue kwamba wanaume wamekosa majibu, wamebakia kujaribu kila njia.
Kila njia ambayo inasemekana kwamba inafanya kazi.
Wamejaribu kubadili kila njia ikionekana inafanya kazi, kutibia tatizo la kukosa heshima, kutibia tatizo la kukosa utiifu
wa mwanamke wake,
wa kukosa wema
wa mwanamke wake,
wa kukosa utulivu
katika mahusiano. Kwa hiyo wana okay, labda wanaambia bwana, mimi bwana, unajua mwanamke wangu ananisumbua sana.
wanakuwa wanahangaika,
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona basi akawa analalamika nini na nini, niombe tu msamaha, niwe namletea zawadi. Akaona analalamika mimi na nini, basi inabidi mimi nikawa nawahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo unajaribu basi, unajaribu njia wahi kurudi nyumbani, wewe unamsikiliza basi siku moja moja, wewe unamwachia naye aamue, wewe unamwachia naye afanye hiki, wewe unamwachia naye afanye kile, wewe unamwachia kile hivi. Yaani anajaribu njia nyingi sana.
Mwingine sasa, bwana unajua nini? Mimi bwana nilichofanya safari hii nimempa mshahara wangu wote, yeye ndio awe na control. Kwa hiyo kadi yangu ya benki anao yeye, kila kitu anao yeye. Kwa mimi nikifika namwomba hela za matumizi, ananipa hela kutumia kwa siku, yeye ndo anashika na control uchumi wangu, ana control pesa zangu yeye. Kwa hiyo mahusiano yetu yana amani. Kwa hiyo bwana, jaribu na wewe njia inaweza kukusaidia.
Wanakuwa wanatafuta njia ambazo zinazidi kuwaingiza shimoni.
Ndio pesa yako wewe, tafuta kwa jasho, alafu unampa ATM kadi yeye awe na kushikia wewe. Enzeni unamwomba hela matumizi yeye. My brother, man. Wanaume wengi wapo utumwani sana.
Wanaume wengi wapo utumwani sana
kwenye mahusiano yao. Na wakijua ukweli huu, tena unanisikiza hapa, lazima utoke kwenye hilo jela.
Lazima utoke kwenye hilo gereza, ukatengeneze mahusiano imara.
Ukajenge mahusiano imara.
Ukajenge mahusiano imara,
my brother. Kwa nini? Kwa sababu
wewe unastahili kilicho bora
kwa juhudi zako. Unajilisha, unakula vizuri, unavaa vizuri,
unapambana kila siku kwenye ndoto zako, ufikie malengo yako.
Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe unapata matokeo yaliyo bora.
Uhakikishe unapata matokeo yaliyo bora. Uhakikishe unapata matokeo yaliyo bora sana.
Na ili upate matokeo ni lazima uijue akili yenyewe.
Ujue akili gani kwa inamaanishwa. Ili upate heshima, ili upate utulivu, ili upate wema, ili upate msaada wa usaidizi wake.
Mwanamke anakuja kama msaada kwa wewe, anakuja kuleta msaada wa nguvu katika upambanaji. Sio msaada ambao tunautegemea. Useme bwana mimi nausubiri bwana aje huyu msaidizi. No, no, no.
Lakini anakuja kuongeza nguvu
kwenye mahusiano yenu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inabidi ukijue, my brother, kielewe. Hicho ni kitu ambacho inabidi ukijue. Kwa wanaume wengi wapo njia panda, japo ni wewe. Kila siku unajaribu mbinu tofauti tofauti. Basi huenda nimpe zawadi, huenda nimnunulie hiki, huenda nimtoe out leo, huenda basi nijaribu kumuimbia, wengine basi ngoja mimi nijaribu kuvaa, wengine basi ngoja mimi nijaribu nivae kichekesho, nijipake pake mawanja, nijipake pake hivi, huenda nikamfurahisha, basi ngoja leo nijaribu kuvaa basi hata nguo yake ya ndani, ni mimi nimchekeshe, nifanye.
Umekuwa unatafuta njia nyingi ambazo hazileti matokeo zaidi, unaangamiza ndoa yako, unaangamiza mahusiano.
Hey brother, man. Nataka ubadilike. Nataka ukabadilike. Nataka ukatengeneze mahusiano imara. Nataka ukajenge mahusiano imara. Nataka ukaenjoy mahusiano. Kwa sababu mahusiano ni sehemu ya enjoyment. Mahusiano yanatakiwa ya sehemu ya furaha zaidi kwa wewe. Yawe sehemu ya burudani zaidi kwa wewe.
Sasa saa hizi mahusiano yamekuwa vice versa. Imekuwa kama mtu una furaha sana, ukitaka uwe na huzuni basi
inabidi uwe ingia kwenye mahusiano. Ndio kauli imekuwa hivyo.
Kuna wengine wanafika mahali wanasema bwana, ukiona kwa mtu fulani unamchukia sana, wewe muombee tu aingie kwenye mahusiano. Tena muombee aingie na mwanamke fulani, mwanamke wa kabila fulani.
Yaani akiingia kwenye ile kabila, huyo mbona huyo atakuwa amemkosa, huyo mbona
atakutana kitu ambacho hajawahi kukutana nacho. Mwingine bwana, ukitaka mtu ndoa yake ife,
wewe muombee tu aolewe na mtu fulani. Usihangaike sijui kupambana naye, sijui wewe muombee tu aingie kwenye
kwa mahusiano. Imekuwa kama sehemu ya kuongeza huzuni, ya kuongeza uchungu
kwa sehemu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui mahusiano ni nini. Wewe hujui pia mahusiano ni nini.
Mahusiano ni nini?
Ujiulize hili swali.
Nasoma hapo comment nione mahusiano ni nini.
Mahusiano ni nini?
Kwa sababu umekuwa kila siku unafanya vitu vingi ambavyo havikupi matokeo, yani upo pale pale.
Mahusiano yote yale rotation, ukichunguza mahusiano yako yote unazunguka
pale pale. Matokeo unapata yale yale, maumivu unapata yale yale, makosa ni yale yale, unaachwa vile vile, unasalitiwa vile vile, unazalauliwa na mwanamke vile vile.
Badilisha mwanamke, umbadilisha kabila, umbadilisha dini, umbadilisha mkoa, wengine umbadilisha mpaka mataifa,
lakini bado matokeo ni yale yale.
Oh, ujiulizi.
Baki tu kusema bwana, unajua hivi vitu vinataka vinakuwa vina bahati, vinakuwa vina trends, unajua hivi vitu vinakuwa vinategemeana na culture, unajua hizi bwana, hivi vitu vingine ni mila, unajua bwana vitu hivi.
Utazunguka sana, utazunguka mno, lakini uhalisia ni kwamba
wewe una maarifa, wewe ni baba bwege, wewe ni kaka bwege, wewe ni mwanaume bwege,
wewe ni mvulana by the way. So mwanaume ni cheo. Tutasoma huo msingi ndani ya hili somo, tutasoma huo msingi uelewe mwanaume ni nani. Mzee Sonelo anasema
akili ndiyo kila kitu
linapofika swala la mahusiano, linapofika swala la wanawake,
akili ndio msingi wa furaha, akili ndio utulivu, akili ndio amani ndani ya mahusiano.
Kwa hiyo unabidi ujue kwanza akili ndio kila kitu kwenye maisha yako wewe.
Ukikosea akili ukaingiza hisia,
nimekwambia chukua kitabu cha UKIKE NA HISIA
kikuonyeshe ulimwengu wa hisia ulivyo. Na mabwege wengi wameingia kwenye ulimwengu wa hisia, ambao ulimwengu wa hisia unautawala mwanamke. Kwenye ulimwengu unaotawala mwanamke, ukiingia mwanaume uwezi, kwa sababu wewe umeumbiwa katika function and logic. Wewe mwanaume unafanya kazi katika upande wa namba 1 2 3 4, ufanye katika upande wa emotions.
Akili yako ifanye mahesabu kwa namna hiyo.
Inafanya mahesabu katika muundo wa namba, lakini akili ya mwanamke inafanya katika mahesabu ya muundo wa emotions, muundo wa namba na herufi, ambao herufi zinabadilika, shape inabadilika. Kwa namna hiyo hapo, kwa lugha ya picha nimezungumza hapa.
Ukasema herufi tena, herufi gani, herufi gani anaitumia sana? No, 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 no. Nimekupa lugha ya picha uelewe.
Kwa ndani ya kitabu kimekuonyesha kwamba wewe unatakiwa uwe kwenye akili yako ili uendeshe mahusiano, ili mwanamke avutiwe na wewe.
Uko kwenye akili. Uko kwenye akili. Kwa hiyo inapofika swala la mahusiano,
akili ndio kila kitu.
Ndio kila kitu
mbele ya mwanamke, mbele ya wanawake.
Sio mwanamke tu mmoja, mbele ya wanawake. Hiyo kwenye jamii, hiyo kwenye mtaa, hiyo kwenye kazi, hiyo ofisini, hiyo barabarani,
hiyo sehemu yote ambayo utasimama wewe, unabidi utumie akili, inabidi ubakie kwenye akili yako wewe
ili upate furaha.
Kivipi? Kwa sababu ukienda kwenye emotions utakuwa disappointed, utakuwa una expectation, utakuwa na matarajio.
Watu wanavyohusiana na watu,
Utakuwa na matarajio. Wakienda kinyume na matarajio yako utapata maumivu, utakosa furaha.
Lakini ukiwepo kwenye akili, unajua chochote kinabadilika. Unajua bwana, mimi sitarajii kwa sababu mimi
ninachopata ndo nachokijibu. Mimi nasubiri majibu yanavyokuja. Si majibu, ninachotarajia ni kile ambacho kipo ndani yangu mimi, ni kile ambacho kipo kwenye akili yangu mimi, ni kile ambacho kipo kwenye uwezo wangu mimi, ni kile ambacho kipo kwenye juhudi zangu mimi, ni kile ambacho kipo kwenye imani yangu mimi kwa mimi, mimi na mimi na Mwenyezi Mungu.
Lakini sio kwa watu wengine, sababu watu wengine wanabadilika muda na saa yote. Hiyo ndo akili.
Lakini ukiwa kwenye emotions, wewe unaamini mwanamke kila siku atakuwa mwema, kila siku atakuwa mtiifu, kila siku atakuwa anakusikiliza.
Lakini leo hakusikilizi, leo amenuna, leo hataki kuongea na wewe, leo hataki kupokea simu zako, leo hataki kuja ghetto,
leo anakuja hataki kuongea, leo amekuja amenuna, leo amekuja hataki kusemesha, leo amekuja hataka kula hiki, leo amekuja hataki kula hiki, leo amekuja tayari. Wewe kama upo kwenye emotions, utumie akili, utatoka kwenye furaha, utatoka kwenye huzuni, utatoka kwenye jaziba.
Kwa nini uli? Kwa nini wewe umenuna? Kwa nini wewe huongei? Yaani wewe kuna nini? Kwa sababu wewe huelewi kwamba yupo kwenye emotions muda huo. Yupo kwenye emotions. Wao kuna muda hisia zinapanda na kushuka, kuna muda hataki kuongea na wewe, kuna muda hataki kusikia sauti yako,
kuna muda hataki kuongea.
Sasa hii lazima ujue kuna wakati huo mwanamke anafika hiyo namna. Anafika hiyo stage. Sasa umekuja tunakuta amenuna, hataki kuongea na wewe, hataki.
Lazima uelewe kwamba yupo kwenye emotions, ujue namna ya kuishi naye.
Usianze kumuuliza bwana tatizo nini?
Sasa ukiwa fala, ukiwa bwege, unaanza kutafuta majibu.
Tatizo nini?
Na amekosea, na amefanya hivi.
Mwanamke muda huo anakuwa anakasirika Kwa sababu gani?
sana.
Unaenda kinyume na asili yake. Unaenda kinyume na asili yake, na akikutazama
unazidi kushuka thamani mbele yake.
Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi ukielewe.
Akili ndio ambayo itakupa utulivu, ndio ambayo itakupa amani, ndio ambayo itakupa furaha wewe
ndani ya mahusiano yako.
Ukiweza kutii
na kufuata akili yenyewe,
na kufuata akili yenye usahihi ambayo Mwenyezi Mungu alikutaka wewe
uweze kuifuata na kuitumia kwa wanawake,
ama kwa mwanamke wako, my brother, utaenjoy sana mahusiano. I promise you, utafurahia sana mahusiano. Na utakuwa unasikiza tu majirani, unasikiza tu watu wanavyogombana, wanavyohaha, utakuwa unawatazama tu. Kwa nini? Kwa sababu
Wewe unajua namna ambavyo akili yenyewe inataka namna ya kusimama.
Lakini wengine utakuwa unashuhudia tu mahusiano yakivunjika, mahusiano yakiwa na drama, yakiwa na ugomvi, yakiwa na hiki, unatazama tu.
Ila upande wako wewe kila kitu kitakuwa vizuri. Utakuwa unaishi kwenye dunia tofauti kati ya dunia za watu.
Unaishi tofauti.
Nini msingi wake? Akili yenyewe. Ishi naye kwa akili.
Kwa hiyo msingi wa hili somo ni ile kauli ya kwamba ishi nao kwa akili. Ili awe msaidizi wako, ishi naye kwa akili. Sasa swali lipo hapa, akili gani? Akili ipi? Akili ya namna gani?
Sababu ukiwauliza wanaume wengi watakwambia bwana, unajua wewe unatakiwa tuishi nao kwa akili ya wanawake, hawa ni mama zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni shangazi zetu, inabidi tuishi nao kwa akili bwana. Amekukosea hivi bwana, msamehe tu. Unajua huyu ni kama mamako, ni kama dadako, huyu ni kama shangazi yako bwana. Huyu tuwasamehe, tuishi nao kwa akili bwana, tuishi nao kwa akili.
Lakini akili gani?
Ulize hilo swali, watabaki wanakutolea macho.
Ulize hilo swali au mwanaume yote au hata wanawake wanasema bwana,
wanaume
nyinyi wanaume mnajua sisi wanawake mnatakiwa muishi na sisi kwa akili.
Wanawake wengi pia wanaongea hii content, wanaongea hili neno kwenye content nyingi. Kwa muulize ni akili gani? Utaona anatoa macho pale.
Na mwingine atakwambia vitu vya kipumbavu. Akili yenyewe bwana, inabidi tu uone unamsikiliza mwanamke wako, inabidi tu nawe uone unamwachia naye amue, inabidi tu nawe uone unamwachia afanye hiki. Atakwambia yale mambo ambayo yatakufanya wewe ukamtumikie mwanamke.
Ndio mambo atakwambia. Atakwambia ukweli kwa sababu hajui nini akili gani.
Ataongea fantasy, ataongea maono alionayo. Na maono ni nini? Fantasy ni nini?
Chukua kitabu cha Sio Fumbo, utajifunza mengi. Maana kibeba mambo mengi sana, kitakufunua mengi sana, uone upande wa pili.
Uone upande wa pili wa mahusiano,
jinsi mambo yalivyo. Uone upande wa pili. Kwa hiyo utaamua wewe. Utaamua wewe. Kwanza kubeba tumaini. Mzee Sono anasema hivi, kitu cha kwanza, unataka kubeba tumaini hili
kuhusu mahusiano, ndipo utaweza kunielewa kuhusu aina kuu mbili za akili ambazo zipo kwenye jamii.
Kwa hiyo ni jambo la kwanza, unatakiwa kubeba tumaini kwamba mahusiano yanawezekana. Najua umeumizwa sana, kuna wengine mmeachwa sana, mmeumizwa sana, mmesalitiwa sana mpaka mnasema wanawake wote bwana ni wale wale. Sasa wewe unatakiwa kubadilisha huo mtazamo. Wapo wanawake wema, wanawake wasafi, wapo wanawake wema kabisa ambao ni waaminifu, wapo wengi sana.
Ila lazima uwe na akili
ya kuishi nao. Sababu yule mwema pia ukiwa fala atakusaliti. Ukiwa fala
atakusaliti tu.
Kwa nini?
Kwa sababu unapoteza mvuto.
Unapoteza mvuto. Kuna somo litakuja kuelezea msingi mmoja juu ya usaliti. Sitosema ni kitu gani, lakini kuna msingi utakuja, utasoma hicho kitu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima kwanza uweze kuelewa kwamba kuna akili za aina mbili, lakini
unatakiwa kuhakikisha unabeba tumaini jipya la kwamba mahusiano yanawezekana. Ninaweza nikajenga mahusiano mengine mpaka nikaingia kwenye ndoa, mpaka nikawa baba, mpaka nikatengeneza familia, mpaka nikawa na kizazi imara
ambacho kinakuwa kina muunganiko. Hii ni familia nyingi saizi, familia zetu nyingi
zimevunjika vunjika, zimesambaratika sambaratika.
Sasa ukitazama hiyo hali ni mbaya sana. For sure ni mbaya, inaumiza kweli. Ila tunaweza tukabadilisha hilo hali.
Tunaweza kubadilisha vipi? Tunaweza kubadilisha sisi tuliopo sasa kwa kizazi kinachokuja, tukakitengeneza kikawa kimoja, tukakitengeneza kikawa kina mahusiano kama waliokuwa nao babu zetu
ambao tuliwakuta kwenye dunia. Tunasimulia kuhusu wao. Waliishi kwa unit, waliishi kwa umoja, waliishi kwa utulivu,
waliishi kwa upendo. Kivipi? Walikuwa wanaishi kwa hekima hii ambayo saizi vijana hawana.
Hawana. Wewe umekaa lini umefundishwa kuhusu mahusiano? Lini umekaa chini unafundishwa kuhusu mahusiano? Lini? Hakuna. Zaidi zaidi unafundishwa kwenye nyimbo na movie za kipumbavu,
jinsi ambavyo akili yenyewe unaonyeshwa.
Lakini ni mambo ambayo yanakufanya uwe mtumishi tu kwa mwanamke.
Lazima ujiulize
hilo swala. Ndio mzee Sonelo anasema kuna aina kuu mbili za akili ambazo naenda kuzigusia. Ila jambo la kwanza,
mahusiano haya ni mambo ambayo lazima uyaondoe kwenye akili yako wewe. Ni mambo ambayo lazima uyaondoe kwenye akili yako wewe.
Jambo la kwanza,
mahusiano hayaendeshwi na pochi. Mahusiano hayaendeshwi na pochi. Mahusiano hayaendeshwi na pesa. Mahusiano hayaendeshwi na wallet. Mahusiano hayaendeshwi na thamani ya pesa.
Sijui bwana, ukiwa na bilioni ndio utaendesha mahusiano imara. Ukiwa na milioni ndio utaendesha mahusiano vizuri. Ukiwa na 1000 una 500, wewe mahusiano hutoendesha. Wewe bwana utasalitiwa kila siku. No. Mahusiano
hayaendeshwi na pochi. Hili jambo ambalo inabidi ulijue kwanza. Hili jambo inabidi ulielewe kwanza
wewe kama mtawala. Ulitambue kwa kina kwanza wewe kama mtawala
kwamba mahusiano hayaendeshwi na pochi. Kuna nyimbo nyingi sana unazozisikiliza huko na wanasapoti wanawake wengi wa mafala, wapumbavu. Ah bwana, unabidi tu kutoa pesa, unabidi tu kuwe kuna pesa. Oi, wanawake wengi ambao wanazungumzia swala la pesa, wengi wana njaa sana.
Wengi hawana maisha, wengi ni maskini. Wengi ni maskini, wengi hawana maisha, wengi hawana kazi.
Wengi ndio wanachuo hawa ambao ndio wapo vioni, wengi ndio mtandaoni huko nasikia kelele nyingi bwana, unatakiwa uwe na pesa, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa kuwa na pesa, wewe unaniita mimi nije ghetto, nitumie nauli, nilipie nauli, ninunulie nguo, ninunulie hiki, ninunulie hela kusuka, nipe hiki, nipe kile ndo nije, nipe hiki bla bla. Mahusiano hayaendeshwi na pochi.
Kuendesha mahusiano kivipi? Unataka kuonana na mwanamke wako lazima ugharamikie.
Akikuja tu ghetto lazima ugharamikie. Unataka kuwasiliana naye tu kwenye simu lazima ugharamikie.
Hawezi kukupigia
wewe. Hawezi kuja kwako kwa nauli yake. Hawezi kuja kwako na msosi kwako wewe. Hawezi kuja na hivyo vitu kwako wewe.
Kila siku umekuwa ni wewe tu ambaye unajitoa kila siku, my brother man. Au mahusiano unaendesha kwa pochi. Huwezi kupata matokeo ukiwa fala, huwezi kupata matokeo.
Mwanamke hawezi akajitoa kwako wewe ukiwa sio mwanaume ambaye anavutiwa naye kweli.
Mwanamke akivutiwa na wewe atakuja na chakula. Muda mwingine kama unakaa ghetto, anakuja na poti la msosi.
Kwa nini? Kwa sababu anatafuta thamani kwako wewe. Alishaambiwa yeye ni msaidizi.
Kwa atakuja kama msaidizi kweli, ile kweli
kabisa kwako wewe.
Kuja kama msaidizi.
Ila inatakiwa ufanye nini? Inatakiwa uishi naye kwa akili ili awe msaidizi. Atakuja kwa nauli yake yeye.
Atakuja kwa nauli yake yeye. Hajaisha anakaa wapi?
Atakuja kwa nauli yake yeye. Kupigia simu atakupigia kwa bando lake yeye.
Atakwambia bwana sina bando saizi bla bla bla. Wanaume wengi ndio mpo kwenye hizi situations. Nakutana na haya mambo, nakutana na hizi drama.
Kwa nini? Kwa sababu mmekaa kama wavulana
mbele ya wale wanawake. Si kama wavulana.
Kwa asili mwanamke havutiwi na mvulana.
Sio mvulana na kutumia. Na kwa boy. Kuna ile somo ambalo limepanda pale, inaitwa toka kwenye inbox yake. Tumezungumzia makundi ambayo mwanamke atakuweka.
Kundi la kwanza atakuweka kwenye kundi la husband material. Kundi la pili atakuweka kwenye kundi la friend zone. Kundi la tatu atakuweka kwenye kundi la mtawala wake.
Kwa hiyo ukiwa unaendesha mahusiano kwa pochi, kuna mawili:
akupiga kwenye friend zone au anakutumia, ama akupiga kwenye husband material, uwe unawekeza kwake yeye, anakutazama kama mume.
Kwa lazima ujue upo kwenye mahusiano na gani.
Lakini ni sheria ya kwanza, kabla hujajua akili yenyewe lazima ufute haya mambo. Kwa mahusiano inabidi uendeshe kwa pochi, lazima ugalamikie ili uingie kwenye mahusiano, lazima kuwe kuna pesa.
Na ndugu yangu mmoja hivi, wakati naingia jijini, jiji moja hivi nilikuwa naingia na nimuuliza swali moja, wa vipi?
Alikuwa ni mtu ambaye ana mahusiano, anaingia kwenye mahusiano, muda mwingine aingia kwenye mahusiano. Akaniambia, unajua bwana, mimi nikiwa kwenye mahusiano alafu kama sina pesa, mimi hao mahusiano hata sitaki kuwa nayo, kwa sababu najua tu mwanamke yule atakuwa ananisaliti, atakuwa ananifanya hiki, yani nakosa amani. Lakini nikiwa na pesa, mimi nikiwa na pesa mimi nataka hata niwe mahusiano hata matatu manne.
Kwa nini? Kwa sababu wanaume wengi wanaamini mahusiano yanaendeshwa na pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana hii hekima, hawana haya maarifa ya kwamba mahusiano hayaendeshwi na pochi.
Hawana haya maarifa,
hawana, hawaamini hichi kitu. Kwa sababu gani? Kila siku wamekutana na maarifa yale yale ya kwamba
unajua bwana, ili mwanamke akupende, unatakiwa umletee zawadi, unatakiwa umnunulie hiki, unatakiwa umjali.
Wamekutana na mafundisho haya, wakitazama movie, wakifuatilia series, wakifuatilia hiki, wakifuatilia nyimbo, zinawaambia upumbavu ule ule
wa kuwekeza kwa wanawake. Mwanamke mwenyewe hana mchango wote kwenye maisha yako. Ndio maana unakuwa unateseka kila siku.
Ndio maana unakuwa unaumia kila siku. Ndio maana unakuwa unaachwa kila siku. Ndio maana unakuwa unasalitiwa kila siku.
Kwa nini? Kwa sababu unaenda kinyume na asili. Unaenda kinyume na asili ya mwanamke.
Kujitoa kwako wewe sana hakufanyi wewe uonekane wa thamani, bali kinaonekana kujifanya wewe sio kwa thamani. Kivipi? Kuna swala la hypergamy.
Swala la hypergamy
hii ni asili ya mwanamke.
Kwa kama hujasoma somo la huyu mwanamke, unaweza usiwe unanielewa vizuri. Na kama hujachukua kitabu cha Sio Fumbo, unaweza ukawa usiwe unanielewa vizuri.
Sababu vimefafanua kwa kina sana
hypergamy ilivyo. Hypergamy ipo hivi. Mwanamke kwa asili anataka kudeti na mwanaume aliyemzidi kila kitu.
Yaani mwanamke anataka mwanaume ambaye akimwona mwanaume amuone mwanaume ana kila kitu kuliko yeye, au amezidiwa na yule mwanaume vitu vingi, karibia vitu vyote.
Au amezidiwa maarifa,
au amezidiwa umri, au amezidiwa pesa, au amezidiwa mtindo wa maisha.
Lakini kwenye jamii ya leo kuna wanawake wana pesa nyingi kuliko wanaume. Lakini upande wa pesa hiyo haijali,
kikubwa uwe kwenye upande wa asili
wa maarifa. Huko ndiko ambako hataki kuzidi.
Kwa hiyo kama ulikuwa unawekeza, inamaanisha wewe una akili. Kama unaendesha mahusiano kwa pochi, inamaanisha wewe una akili, upo chini yake yeye.
Hypergamy inakushusha haraka sana,
asili yake inakushusha haraka sana.
Kwa hiyo wewe kama unanisikiza hapo, hujasikiza somo, fuatilia somo. Ingia hapo search, andika huyu ni mwanamke, ama search asili ya mwanamke. Ingia kwenye playlist zangu ambazo zipo hapo, pitia ambazo zimewekwa hapo, playlist zetu ambazo tumeziweka,
pitia ujifunze kuhusu kitabu. Njoo uchukue kitabu ujifunze asili ya mwanamke kwa kina sana.
Hicho ndicho ambacho kitakuokoa wewe kwenye mahusiano. Kinyume na hapo, man, you are dead.
Jambo lingine ambalo unatakiwa kufuta kwenye akili yako wewe
na ufika swala la mahusiano.
Mahusiano hayaendeshwi na usawa. Hakuna usawa
kwenye mahusiano. My brother, hichi ni kitu ambacho lazima ukizingatie.
Ni moja kati ya msingi ambao unachochea dharau kwenye mahusiano,
iwe ndoa, iwe uchumba au mahusiano tu ya hapa na pale.
Hakuna kitu kinachoitwa usawa.
Hicho kitu hakipo.
Ili uenjoy mahusiano yako wewe, ili uendeshe mahusiano yako wewe, hakuna kitu kinachoitwa usawa.
Hilo ni swala ambalo inabidi uliondoe kwenye akili yako wewe
kwanza. Inabidi uliondoe kwenye akili yako wewe.
Na wanaume wengi wanafundishwa bwana, unajua kuna 50-50, kuna mahusiano bwana, nataka kuwa kuna usawa, mwanamke naye anakuwa na nafasi ya kuongea, mwanamke anakuwa na nafasi ya kusikilizwa, mwanamke anakuwa na nafasi ya kufanya hiki. Kusikilizwa anasikilizwa ndio,
lakini wewe ndiye ambaye unatakiwa uwe na directions. Ndio unatakiwa uwe mwanaume, ujue unataka nini kwenye dunia, unataka kitu gani, unataka kufanya nini. Kwa hiyo mwanamke atakuwa anafuata maagizo katika hali ya kufikia ubora
wenu. Sio kumkandamiza kwamba kiroho mbaya, no,
lakini hakuna usawa.
Usawa maana yake vipi? Mwanamke inabidi aweke sheria zake. Au unajua mimi sikutaingia kwenye mahusiano na mimi nitakuwa nafanya hiki, nitakuwa nakuja nyumbani muda huu, na utakuwa unakuja nyumbani muda huu, na utakuwa unafanya hiki, na utakuwa unapika hivi, na utakuwa unakula hiki, na utakuwa unavaa hivi, na mimi nitakuwa navaa hivi.
Anakuja na sheria zake yeye.
Huo ndio usawa. Ukisikia usawa maana yake kuna sheria ambazo lazima naye azilete
na wewe lazima uzitii.
Akubadilisha unavyovaa, Akubadilishe unavyokula, akubadilishe unavyolala, akubadilishe muda wa kazi.
Akwambia bwana, sasa kazini inabidi wewe kuwahi kurudi.
Huo ndo usawa, maanake aweke sheria zake yeye.
Can you imagine? Yani wewe toka unapambana kutengeneza maisha yako wewe, unajua muda gani unabidi urudi, unajua kwa nini unabidi uchelewe kurudi ama uwahi kurudi,
lakini anakuja mtu ambaye unamweka kwenye maisha yako wewe, anakubadilishia mtindo wa maisha.
Hapo nataka kuheshimu. Huyo ni sawa, huyo ni sawa tu kama na mwalimu wako. Maana atakuwa anajitazama kama mwalimu wako wewe, kama kiongozi wako wewe.
Afu unataka kuheshimu. Mzee Sonelo anasema mwanaume ndiye ambaye anaheshimika na mwanamke na sio mvulana.
Mwanamke amheshimu mvulana.
Mvulana ni nani? Mvulana ni mwanaume ambaye anaamini akiweka usawa ndivyo ambavyo ataenjoy mahusiano. Anaamini kukiwa kuna usawa ndiko ambako atapata wema mwanamke, ndiko ambako atapata usaidizi wa mwanamke, ndiko ambako atapata mahusiano imara.
Anaamini usawa. Kwamba nikimpa naye nafasi ya kuongea, nikimpa naye nafasi ya kuamua, nikimpa naye nafasi ya kunikosoa, nikimpa nafasi naye
ya kuweka sheria zake, nikimpa nafasi naye ya kuchagua anachotaka,
basi nikiwa namfurahisha.
Unajiweka kwenye kundi la husband material.
Unajua unajiweka kwenye kundi la mume. Na hilo kundi sio zuri my brother. Mwanamke kutazama mume lazima akuigizie. Utamuona mwema, utaona mwaminifu, utaona anasali sana,
lakini anafanya upumbavu nyuma ya mgongo wako wewe.
Kwa lazima ujue hili. Utachagua wewe.
Akutazame kama msela tu ambaye hujali, ama akutazame mume.
Ndio maana ndoa nyingi zinakufa sana. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wengi
wanaoa wanawake ambao waliigiziwa, waliamini ndio wao, lakini wanaingia ndani ya ndoa wanakuta sio wao waliowatazama kati kipindi kile wapo kwenye mahusiano.
Kwa mwanamke atakuigizia ili akunase, akuigizia mengi.
Na moja kati ya njia ni wewe kuingiza ili swala la usawa,
ili akuone mwema,
ili akuone wa tofauti.
Hakuna cha tofauti.
Wewe akuone vile ulivyo.
Wewe nisikilize. Na kama usio na mimi, it's okay. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kuna sheria hii, kuna hii na hii. Kuna muda huu na huu na huu. Tunaonana hivi na hivi na hivi. Itakuwa kwa namna hii na hii na hii.
Na namna kuvaa uvae hivi na hivi na hivi. Unataka ndoa ya namna hii? Jibu ni ndio au hapana. Kinyume na hapo hakuna mahusiano.
Lazima uambie wazi tangu siku ya kwanza, ili usimkandamize, achague mwenyewe.
Achague kutaka hizo sheria zako ama asizitake, aamue yeye.
Hatumlazimishi mwanamke kuishi na sisi, hamna kumlazimisha.
Unaweka sheria wazi
tangu siku ya kwanza mpo kwenye mahusiano. Kama ni ndoa, unataka umuoe,
mwambie wazi.
Kwa hiyo mimi tukiingia kwenye ndoa itakuwa ni hivi na hivi na hivi. Hakuna kufanya kazi. Kama unafanya kazi inabidi uache, inabidi ufanye hiki, inabidi ufanye kile.
Utamwambia wewe ana awe tayari.
Kama yupo tayari ambie si okay, nitapata mwanamke mwingine ambaye atakuwa tayari.
Ila sio kuingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye yupo kinyume na vigezo vyangu. Na nimekuuliza swali mwanzoni na waulizeni watawala, ninyi wanaume, mahusiano ni nini?
Sio ni nini?
Mahusiano yanajengwa vipi? Mahusiano yanaleta faida gani? Au mahusiano yana faida gani
kwako wewe saizi? Unaweza kuta upo single, umeachwa. Ulivyokuwa kwenye mahusiano ulikuwa unapata faida gani? Saizi unaona unapumua, unafurahia kuwa single. Kwa muda inabidi uhuzunike ukiwa single, my brother.
Kwa nini? Kwa sababu mahusiano, ukiwa na mwanamke ambaye ni msaidizi, anachochea ukuaji wako wewe.
Sikufundishi kumtegemea mwanamke,
lakini nakufundisha kuelewa nguvu iliyopo ndani ya mahusiano ambayo jamii haikuonyeshi, ambayo mbuga haikuonyeshi wewe.
Hiyo nguvu haikuonyeshi. Kwa sababu ikuonyesha hiyo nguvu, wewe lazima uwe kuwe, lazima ufanikiwe.
Lazima ufanikiwe haraka kwenye mambo yako wewe. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kipo kwenye power
ndani ya mahusiano. Kwa hiyo hili kwa kina nitaeleza pale darasani ili muelewe nini ninachomaanisha hapa. Taniuliza hili swali kwa wale wanafunzi darasani pale, na darasa la sauti ya mzee Sonelo, taniuliza pale.
Ila mahusiano ni moja kati ya sehemu ambayo wewe itafanya ukue zaidi kiuchumi, kiutawala.
Sababu kila siku unakutana ukike, practice kila siku
takuwa. Lakini ukiwa single sawa, unapata uhuru bla bla bla, lakini kuna nafasi ambayo wewe unaikosa.
Unaikosa sababu mahusiano yameumbwa kwa asili, inabidi uelewe huo msingi. Ndio maana
Aliumba mwanaume peke yake, mwisho wa siku akaletewa msaidizi. Kwa nini asiachwe mwenyewe? Jiulize hilo swali. Kwa nini asiachwe mwenyewe? Kwa hiyo ni msingi lazima uelewe my brother. Mahusiano, hakuna usawa kwenye mahusiano. Sijui naye mwanamke anaamua cha kufanya, sijui no. Ataamua kwao. Kama ataamua chakula cha kupika akiwa kwake. Lakini akija kwenye kingdom yako wewe, akija kwenye ghetto lako wewe, atafuata unavyotaka wewe. Atafuata unavyotaka wewe. Kila kitu unavyotaka wewe. Sasa huu ni msingi ambao lazima ukutishe kwanza, sababu wewe umeshazoea kuwa mtumwa, alafu leo unapewa uongozi. Mwisho wa siku unaweza kuuliza watumwa, bwana, unajua mimi ndo kiongozi wenu, next stage inatakiwa nifanye nini? Kwa sababu wewe ushazoea kuwa mtumwa. Sasa hizi ubadilishe hiyo mindset, unaenda kuwa kiongozi, uache upumbavu. Unaenda kuwa kiongozi, uache upumbavu ili ukaenjoy mahusiano. Hilo ndo kusudio langu. Na ndo kusudio letu sisi kuja na hii sauti ya mzee Sonelo, kuhakikisha kuwe kuna mahusiano imara, kuhakikisha kuwe kuna furaha, kuhakikisha kuwe kuna amani, kuhakikisha kuwa kuna umoja kati ya mwanamke na mwanaume kufikia kusudio la muumba wetu. Hiyo ndo mission yetu. Hiyo ndo mission yetu, kukifanya kiwe kituo kikuu cha maarifa katika kujenga mahusiano kwa vijana. Sio mahusiano tu, bali kujenga maarifa ya mahusiano. Maarifa ambayo yatafanya ukae uhuru, maarifa ambayo yatafanya ukaelewe nini maana ya mahusiano, maarifa ambayo yakafanya ukaelewe faida za kuwa kwenye mahusiano, maarifa ambayo yakafanya wewe usishindane na watu, usishindane, usiwakandamize wanawake. Wanaume wengine wana hasira, ngoja saa hizi wanawake wanaokuja hawa kwa sababu ni maumizo, basi mwanamke mwingine huyu na mimi nitamkomoa, na mimi nitafanya hivi, na mimi nitamuitia na marafiki zangu, tutamfanya hivi. My brother, man, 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 usiwe fala. Wewe kubali ulifanya upumbavu, inabidi ubadilike ili ujenge mahusiano imara. Hicho ambacho inabidi ukifanye, hicho ambacho inabidi ukifanye wewe hapo, hakuna kingine. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya jambo inabidi ulifute. La kwanza, mahusiano yaendeshwe kwa pochi. Mahusiano man yaendeshwe kwa pochi, man yaendeshwe kwa pochi. Futa hilo la kwanza. La pili, umeambiwa kabisa wazi hapa, hakuna usawa kwenye mahusiano. Hizo usawa si nini, usawa upo kwenye jamii huko, usawa upo kwenye elimu bwana. Kila mmoja inabidi apate elimu, kila mmoja inabidi apate kazi, kila mmoja inabidi apate ajira, kila mmoja inabidi awe na haki ya kula, ya kulala, kila mmoja, usawa upo huko. Lakini kwenye swala la mahusiano hakuna usawa. Hakuna usawa. Ukitaka kuweka hiyo issue kwenye mahusiano lazima utafeli. Hiyo ni propaganda kwenye mahusiano, utafeli. Utafeli. Moja kati ya njia ambazo zinawaangusha wafalme wengi na zimewaangusha watu wengi na zimemwangusha mpaka ule Samson mwenye misuli. Kwa nini? Aliweka usawa. Usawa gani? Akaruhusu sheria za mwanamke zitawale mahusiano. Kila siku ingizwa shimoni. Utafuatilia wafalme wengi walioangushwa walitumia hii daraja la kuendesha mahusiano kwa usawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi ulitoe. Hakuna usawa. Wewe ukisema no ni no, ukisema yes ni yes. Ukisema tunafanya hivi, tunafanya hivi. Hakuna kufanya hiki, hakuna hicho kitu hakitokei kweli, hakuna, kwa sababu umesema hakuna ni hakuna kweli. Huo ndio usawa ambao unatakiwa uvunjwe kwenye mahusiano. Lakini sio usawa bwana, au unajua mwanamke wangu naye amesema bwana, mimi inabidi nitoke kazini hapa, ameniambia niende tukaonane, bla bla bla, inabidi naye nimsikilize tuonane. Uonane muda wa kazi. Unajua bwana, mahusiano na usawa, ndio na mimi namsikiliza, ananipigia simu hapa nipo nafanya kazi, ngoja niache nisikilize simu yake, ngoja niache nifanye hiki, ngoja na mimi niingie nipike bwana, nipike mbele zake naye yupo, naye nipike nimfurahishe. Upike kwa sababu gani? Pika kwa ajili yako wewe. Yaani unavyopika sasa bwana, leo tulia bwana, leo nikuonyeshe mapishi bwana. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo naopika wanaume. Naona kila siku unapika pika hapa, ngoja nikuonyeshe, tulia hapo nikufundishe namna ya kupika. Nakaa pale kwa namna hiyo. Sasa bwana, ngoja mimi nipike nikufurahishe. Kuna jinsi ya kufanya. Kwa hiyo kuna mengine ambayo nikiongea hapa itawapoteza, maana misingi hamna. Kwa hiyo inabidi uelewe hilo. Mzee Sonelo anasema mahusiano hayaendeshwi na mwanamke bali na mwanaume mwenye malengo kimahusiano mbele ya mwanamke. Lazima uwe na malengo. Unataka nini? Unataka nini kwenye mahusiano? Je, unataka ndoa? Unataka tu kusmash? Au Unataka tu mahusiano pasipo ndoa? Unataka nini? Lazima uwe na malengo, sio kwenye mahusiano tu, kwenye maisha. Unataka nini kwenye hii dunia? Wewe unataka kuwa nani? Unataka ufanye nini? Unataka ulee watoto wa namna gani? Unataka kuwa na familia ipi?
Hayo ndo malengo.
Na ndipo mwanamke atakutii, na ndipo mwanamke atakusikiliza, kwa sababu akitazama unaona malengo makubwa, malengo ambayo yanamzamisha na yeye, atakusikiliza.
Wao wanafuata samani tu, wanafuata washindi. Sasa ushindi huwezi ukaja ukiwa huna njia, unapelekwa pelekwa kama fala. Hawezi akaja kwako.
Hawezi akaja.
Kwa kama unapelekwa pelekwa tu, no, hawezi akaja. Kwa hiyo lazima uelewe hili nalokuambia hapa, blaza. Lazima ulielewe kwa kina sana. Mzee Sonelo anasema kama umeweza kubadili
mpaka sasa unavyonisikiliza muda huu, umekubali na kuweza kubadili,
sio kubadili tu,
kubadili na kubeba tumaini jipya la kimahusiano,
ndipo utaruhusiwa wewe
kuendelea kujifunza aina kuu mbili za akili ambazo Mwenyezi Mungu
alikutaka wewe mwanaume
utumie, ndipo upate matokeo kwenye mahusiano yako.
Kwa mpaka muda huu ulivyonisikiliza,
kama umekubali na umekiri wazi
beba tumaini jipya kwamba mahusiano yanawezekana. Kwa kweli nilikosea sana, nilifanya maamuzi ambayo ya kipumbavu, nilifanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, nilifanya maamuzi ambayo kweli hakika ni maamuzi ambayo sikustahili kuyafanya. Lakini kwa hivi sasa nikijitazama naona nina kitu cha kuanza, natakiwa nianze hiki, nipite hapa, nifanye hivi, natakiwa kubadilika, natakiwa kuwa mtu mpya, natakiwa kuwa mtu wa namna hii, sitaki kusimama simama ovyo ovyo, sitaki kufanya hiki, sitaki kuwa kwenye mahusiano ambayo hayana maana, natakiwa kuwa na mwanamke ambaye yupo hivi, natakiwa kusimama hivi kama mwanaume mtawala, natakiwa kujifunza utawala, natakiwa kujifunza maarifa ya kina ili nisimame nikaenjoy mahusiano, nikaendeshe mahusiano, nikae na mahusiano imara.
Once again man, utaenjoy sana my brother, ikiwa tu umekubali kubadilika, ikiwa tu umekubali kujifunza, ikiwa tu umekubali kuanza upya, kuweka tumaini jipya,
pasipokuwa na chuki, pasipokuwa na vinyongo, pasipokuwa na maumivu, kweli bana, nilichagua mwanamke mwenyewe kwa kuangalia tu shepu, lakini kumbe alikuwa hivi, lakini pia alikuwa ni mwema, ila mimi nilifanya upumbavu pale.
kukubali kwamba nilikosea
Mwanamke alikuwa mzuri kwangu, alikuwa ipo hivi na hivi, lakini mimi nikashindwa kumuendesha, nikashindwa kuishi naye kwa akili. Mwisho wa siku akana nitumia, mwisho wa siku akaniita hiki.
Lazima ujue hili na uwe mwaminifu kwenye majibu.
Usidanganye my brother, usidanganye. Usidanganye.
Kwa ndipo tuendelee kujifunza misingi hii, ndipo tuendelee kujifunza maarifa haya, ndipo tuendelee kujifunza hekima hii ya kina
sana. Tuendelee kujifunza. Kwa hiyo mpaka sasa tunaenda kuangalia sasa. Tunaenda kuangalia akili mbili.
Akili mbili.
Kwanza tunaangalia akili ya mwanaume mtawala, alafu pia tutaangalia akili ya mabwege. Kisha
tukishaangalia akili ya mabwege, ndipo tutaingia kwenye msingi wa ndani wa kina sana.
Kuna kujifunza mahusiano. Kujifunza mahusiano. Akili ya kwanza,
akili ya mwanaume mtawala.
Mzee Sonelo anasema
mwanaume mtawala, akili ya mwanaume mtawala ni hii: kuishi na mwanamke kwa kufuata asili yake jinsi ilivyo, ndipo
unapata matokeo mazuri kwenye kuishi naye mwanamke wako. Hii ndio akili ya wanaume watawala, au akili ya mwanaume yoyote mtawala, kwamba
ili kuishi na mwanamke kwa akili ilimaanishwa kwamba kuishi kwa kufuata asili ya mwanamke.
Wewe unaijua asili ya mwanamke my brother? Unaijua?
Unaijua ni ipi? Unaifahamu kwa kina?
Au unaisikia tu bwana kuna wanasaikolojia wanasema hivi na hivi, wewe unaishia kusikia sikia tu.
Je, unajua kwa kina ni ipi?
Inabidi ujue.
Hii ndio akili ya wanaume watawala.
Mwenyezi Mungu alisema ishi naye kwa akili, wakarudi kwenye asili. Aliumbwa umbwaje? Aliumbwa umbwa vipi? Aliumbwa kufikiria vipi? Aliumbwa kutazama vipi? Aliumbwa kuona vipi? Aliumbwa na mtazamo upi? Aliumbwa na tabia zipi? Aliumbwa katika kutenda kwa namna ipi?
Hiyo ndo akili ya wanaume watawala. Kwa hiyo wanaishi na mwanamke
ili wapate matokeo mazuri. Akili yao inasema hivi, kuishi na mwanamke kwa kufuata asili ili kupata matokeo mazuri. Kwa ili upate matokeo mazuri inabidi uishi kwa asili.
Ili upate matokeo mazuri inabidi uishi kwa asili.
Inabidi uishi kwa asili ya mwanamke, uifahamu asili yake. Mzee Solo anasema wanaume watawala wanatumia akili ambayo inatambua asili ya mwanamke kupitia maarifa na hekima ya hali ya juu
yenye utambuzi
wa mambo dhidi ya mwanamke.
Lazima ujue asili ya mwanamke. Kwamba mwanamke ni anaendeshwa na hisia. Mwanamke ni kiumbe ambaye anashindana, anatafuta ushindani. Mwanamke
ni kiumbe ambaye akupendi wewe vile ulivyo, bali vile ambavyo utamfanya ajisikie.
Kwa mwanamke
ni kiumbe ambaye atakuwa anakujaribu kila muda. Lazima ujue kwamba majaribu yake yanakuja vipi ili uyapangue kwa akili, sio kwa jaziba, wala sio kwa kupanic, wala sio kwa mpigo, wala sio kwa kumpiga, wala sio kwa mabavu, bali kwa akili, bali kwa utulivu, kwa neno moja, kwa kutulia, kwa kuweka msimamo.
Hiyo ndo akili ya wanaume watawala. Kwa nini? Kwa sababu ina maarifa ya kina. Kwa nini? Kwa sababu imebeba misingi ya kina. Kwa nini? Kwa sababu imebeba utambuzi
dhidi ya asili ya mwanamke, imebeba hekima ya hali ya juu juu ya mambo na juu ya mahusiano kwa ujumla.
Kwa hiyo hii ni jambo ambalo inabidi ulijue meblaza. Hili ni jambo ambalo inabidi ulielewe kwa kina sana. Lazima ulielewe.
Akili ya wanaume watawala. Akili ya wanaume watawala wanatambua kwamba mwanamke ni msaidizi ambaye anatafuta thamani na maisha kupitia juhudi zake kwenye kila kitu anakifanya, lazima kifikishe mlengo wa usaidizi wake na sio kupokea bure.
Kwa chochote ambacho anakifanya mwanamke, anakifanya kwa lengo la kutimiza kusudio lake.
Kwa wanaume watawala wanajua mwanamke anatafuta thamani katika maisha.
Nimekuandikia ndani ya Ukike na Hisia.
Thamani ni nini? Wanaitazamaje thamani wanawake?
Unasikia bwana kuna makele mengi singomaza, unasikia bwana kuna makele mengi mom on time, wasema new mom in town. Unasikia maneno mengi sana. Unaitazama vipi thamani? Lazima ujue hilo.
Lazima ujue hilo.
25,000 ukasoma kile kitabu
ili uelewe hilo.
Na hapa nimekuambia wanatafuta thamani. Sasa kwa kina ukachimbe thamani uelewe. Wewe unataka kuelewa wanawake,
unataka kujua mahusiano ni nini, wewe una dhamira kweli la kuelewa mambo,
lazima uchimbe, lazima ukusanye madini, usome, ukae, uelewe. Lazima uelewe.
Kwa mambo yapo hivi, tawala. Mambo yapo hivi. Mambo yapo hivi.
Kwa watawala wanaelewa kama mwanamke anatafuta thamani siku zote.
Kwa kama anatafuta thamani ili aweze kukubalika, inatakiwa mwenye thamani. Kwa ili thamani yake ionekane kama ni thamani, lazima aonyeshe usaidizi, lazima ajitoe, lazima aweke juhudi. Ndio maana wanaume watawala wanaenjoy mahusiano kivipi? Kwa sababu mwanamke akiwa kwenye mahusiano na wanaume watawala anajituma sana,
anaweka juhudi nyingi Anaweka juhudi nyingi sana.
sana.
Kuna mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano kipindi hicho, soma. Mwanamke ambaye alikuwa anajitoa sana.
Geto anakuja na msosi. Ndio mwingine anakuta amepika pale, amewahi geto, amechukua funguo, ameenda amepika kwa pesa yake yeye, amepika vyakula vya gharama kwa pesa yake yeye. Ndio mwingine tumepanda tunaenda somewhere, analipia nauli, enda shopping somewhere, bwana chukua hichi hapa, ananinunulia kitu fulani. Na sijaweka juhudi, si kumpambania, no, ni kusimama kwenye utawala, ni kusimama kwenye nafasi yako wewe.
Mwanamke atakupambania my blast. Atakupambania sana.
Kuna biashara moja nilikuwa nafanya, ananikusanyia wateja, ananisogezea wateja, marafiki zake wanakuwa wateja wangu, marafiki zake wale.
Kwa hiyo ikitokea deal, wateja wangu wanakuwa yeye pamoja na marafiki zake.
Kwa hiyo anakuwa ni sehemu ya kuongeza pesa kwangu mimi. Lakini kwako wewe, kwa sababu anajua ni bwege, uishi kwa akili hii, mwisho wa siku wewe ndio utaanza kutafuta thamani kwake yeye. Mara baada ya yeye, yaani sio yeye kutafuta thamani kwako wewe, ila wewe kutafuta thamani kwake yeye.
Hapo ndio ambapo mmewekwa wengi kwenye utumwa. Mmewekwa wengi kwenye huo utumwa.
Mmewekwa wengi kwenye huo utumwa.
Mmewekwa wengi hapo. Kwa lazima uelewe hili my brother.
Lazima ulielewe kwa kina sana, sana sana.
tena Lazima ulielewe hili. Lazima ulielewe hili.
Wenyewe hawataki kupokea kila kitu bure. Kama anapokea chochote kilicho bure, inamaanisha yeye ana thamani.
Maana hawezi kupokea bure hivi hivi,
maana yake analipwa kwa uwepo wake. Ndio maana anatukuzwa, ndio maana kuna tuzo.
Tuzo ni zawadi.
Zawadi nini? Zawadi ni matokeo ya juhudi, ya uwepo, ya hali fulani yenye thamani
kuliko kawaida. Kwa mwanamke unavyompa pesa zako bure, unavyompa muda wako bure, unampa juhudi zako bure,
inamaanisha unampa zawadi, unampa tuzo. Tuzo gani? Yeye inamaanisha ana thamani tu
kwa uwepo wake. Ndio maana kuona fala,
ndio maana anakudharau, ndio maana anakudharau sana, ndio maana anashindana wewe sana,
ndio maana anabishana na wewe sana kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu tayari mlango ule pale umeachwa wazi. Kwa hiyo ndo akili ya wanaume watawala. Sasa anasema akili ya wanaume watawala
imeambatana na utambuzi wa nguvu na udhaifu. Na ufika swala la mahusiano, wanatambua nguvu ya mwanamke kikamilifu na wanatambua udhaifu wa mwanamke kikamilifu, ndipo wanaweza kumnyenyekeza na kutumia nguvu yake. Ndipo wanaweza kumnyenyekeza na kutumia nguvu yake na udhaifu wake.
Je, wewe unaitambua nguvu ya mwanamke wako ipo wapi? Ama unatambua nguvu ya mwanamke ipo kwenye nini?
Au ipo kwenye vitu gani? Je, unatambua udhaifu wake upo sehemu gani? Au udhaifu wake ni vitu gani? Au udhaifu wake ni nini? Wanaume watawala wanatambua nguvu ya mwanamke.
Ili wewe uweze kuwa mtawala, uweze kuwa kiongozi, lazima ujue udhaifu wa watu wako. Kwanza udhaifu wao wana njaa, udhaifu wao mwingine hao hawana kazi, udhaifu wao wengine hao bwana hawana hiki, udhaifu wao wengine bwana hawana maarifa ya kutosha, udhaifu wao wengine ni huu, nguvu yao ni kubwa, nguvu yao kubwa wanachapa sana kazi, nguvu yao ni kubwa bwana wana msimamo, nguvu yao ni kubwa ni hii, nguvu yao kubwa ni hii.
Lazima uelewe hilo
ili uwe kiongozi mbele ya watu. Sasa unavyodeal na mwanamke
lazima ujue nguvu yake ni ipi na udhaifu wake ni upi. Sasa nguvu ya mwanamke ni ipi?
Sasa unasema nguvu ya mwanamke ni emotions. Hiyo ni nguvu. Hiyo ni nguvu kuu
ya mwanamke, ni hisia.
Ambako ukiingia kwenye emotions wewe hujiwezi, lazima kutawale.
Ila udhaifu wao ni logic.
Bila logic atoboi. Bila logic mwanamke yote hamna anayetoboa.
Hamna anayetoboa mbele ya logic,
ila mbele ya emotions
hiyo ndo nguvu yao.
Kwa lazima uelewe huu msingi kwamba okay, kwa wanavyodili na wanawake nguvu yao kubwa ni emotions, lakini udhaifu wao ni akili. Kwa hiyo mimi nikisimama kwenye akili nitakuwa na mahusiano imara.
Ndio maana wanaume watawala wanaweza kuwanyenyekeza. Chukua kitabu cha Ukike na Hisia, inaonyesha nguvu ya mwanamke na udhaifu wake, haswa katika ulimwengu wa emotions.
Na mengi utajifunza my brother. Mtawala,
kuna mengi utajifunza.
Kwa lazima ujue, lakini wewe unajua udhaifu gani? Unajua udhaifu wa kila mwanamke bwana, anataka kuwa na pesa. Udhaifu wa kila mwanamke bwana, anataka mwanaume anayevaa smart. Udhaifu wa kila mwanamke bwana, anataka mwanaume ambaye ameajiriwa vizuri. Anataka udhaifu wa kila mwanamke bwana, anataka mwanaume ambaye ana muonekano huu, mwanaume ambaye anaishi hivi.
Huo ndio udhaifu ambao mmeaminishwa wa kipumbavu, ambao ule udhaifu bado, lakini bado hujao udhaifu, bali anakuwa anakutumia wewe.
Man, anakukandamiza kweli kweli. Kandamiza. Kwa sababu ule sio udhaifu wao kweli. Ule sio udhaifu wao Ambao wenyewe mmeamini bwana, wewe ukitaka kumkamata mwanamke unataka kumnasa kirahisi, wewe unatakiwa uende tu na pesa.
kweli.
Huo ndio udhaifu wao. Huo na wenyewe wanakuambia bwana, si udhaifu wetu bwana uje tu na chips, si udhaifu wetu uje na pesa, si udhaifu tununulie tu iPhone bwana, tutakupenda sana. Nunua iPhone wewe, usikuwa unampigia mwanaume mwingine. Na kesho anaambia bwana, kesho nakuja, anarekodi pale picha, anacheza cheza, anamtumia picha ambayo simu umemnunulia wewe, na waje kutumia picha, waje kutumia chochote, waje ongea na wewe, lakini anaongea na mwanaume mwingine. Huo sio udhaifu wao ambao mnaaminishwa ninyi. Udhaifu mwingine mjiulize, huu udhaifu mbona unamnufaisha yeye? Kwa nini huo udhaifu unamnufaisha? Kuna udhaifu wa asili.
Ndio ndani ya somo hili utajifunza mambo mengi sana. Hiyo ni ahadi yangu. Utajifunza mambo mengi sana. Hiyo ndo ahadi yangu. Utajifunza mambo mengi sana
ambayo atakufungua macho.
Ili ukawe na mahusiano imara, ili utoke kwenye ujinga, ili utoke kwenye upumbavu, ili ukawe baba,
ili unao ukaja kumfundisha kijana wako namna ya kuendesha mahusiano, namna ya kuyatambua mahusiano, namna ya kujua kwa nini yupo kwenye mahusiano,
namna ya kujua kwa nini yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo lazima ujue hilo. Lazima ujue hilo, blaza. Kwa hiyo ukishindwa hayo utawezaje kuendesha? Utashindaje ukishindwa kujua nguvu yake, ukishindwa kujua udhaifu wake, utawezaje kuendesha mahusiano? Utawezaje kuishi na mwanamke ambaye humjui? Alafu unategemea heshima kweli? Unategemea heshima gani wewe kwa mwanamke ambaye humjui? Hujui nguvu yake, hujui udhaifu wake, umjui, hujui wapo vipi? Unasema bwana, hawa hawaeleweki, hawa. Na umeambiwa hawaeleweki ili wewe usitafute maarifa, ili wewe ulizike, ili wewe ubakie kuwa hapo hapo ulipo, ili wakutumie
kweli kweli. Na wenyewe wana support ili wakutumie kweli kweli,
wakunyonya, wakukandamize wewe,
kandamize wewe. Lakini ukijua udhaifu wao, ukijua nguvu yao, wewe kwani ukandamizwa? Kwa hiyo akili ya wanaume watawala ni hii
kwamba kuna asili ya mwanamke. Lazima uishi kwa asili yake, lazima uijue. Na nimewaletea somo ambalo limeandikwa huyu ni mwanamke. Nimeelezea asili ya mwanamke kwa kina sana. Nimeelezea asili ya mwanamke kwa kina sana.
Kufunua mambo mengi sana mule ndani, kufunua asili nyingi sana mule ndani. Kuna playlist, search hapo ulione hilo somo. Jambo lingine ni kwamba
wanaume watawala wana maarifa ya juu sana ambayo yanawasaidia kwenye utambuzi wa kuelewa namna ya kuishi na mwanamke kwa kuelewa nguvu na udhaifu, na wanapata matokeo
imara sana
kwa sababu anajua kwa mwanamke ni anafukuzia thamani. Kwa kama anafukuzia thamani, si inabidi tusimame vipi ili atoe usaidizi wake.
Hicho ndio ambacho kimemiss kwenye jamii. Hicho ambacho kimemiss kwa wanaume wengi. Hicho ndio ambacho kimemiss. Ungejua hicho, man, usingekuwa unalialia, usingekuwa unateseka, usingekuwa unaachwa, usingekuwa unadharauliwa, usingekuwa unasalitiwa,
usingekuwa unakutana na matokeo mabaya
kwenye mahusiano. Ila kuanzia leo man, nishakuahidi hilo, unabadilika maisha, unaenda kuchenga, unaenda kuchange,
unaenda kubadilisha msingi mpya.
Hiyo ndo ahadi ambayo nimekupa. Hiyo ndo ahadi ambayo nimekupa.
Akili ya mabwege sasa.
Tuone mabwege man, wanasikitisha sana. Akili ya mabwege, Mzee Sonelo anasema
akili ya wanaume mabwege, akili ya mwanaume bwege ni hii. Akili yake imefocus kwenye mwanamke huyu wa nje na sio asili yake. Maana wanaume mabwege hawatambui kwamba mwanamke ni kiumbe mwenye asili yake, kiumbaji
kutoka kwa muumba
wetu. Hivyo wanaishi kwa kutumia akili ya nje ambayo ni mitazamo mbalimbali yenye kulenga kupendwa, yenye kulenga kuvutia na kumvutia mwanamke
kupitia mali zao,
kupitia pesa, na wengine kupitia mwonekano wao. Lakini hawajui kwamba kuna akili yenyewe, ila wanaamini hiyo ndo akili ya kumfanya mwanamke aweze kuingia kwenye mahusiano na kudumu kwenye mahusiano.
Kwa hawa ni mabwege ambao mmoja wapo ni wewe, ambao ulikuwa hujui kwamba kuna asili ya mwanamke. Ndio unaisikia leo. Kama ushaisikia, ulikuwa unaisikia sikia, lakini ulikuwa uambiwi ukweli. Unaambia tu bwana, unajua kuna saikolojia, unajua kuna hiki, lakini hujaiambiwa ukweli ambapo ndani ya hilo somo ambalo nimekuwekea hapo.
Hujui ukweli. Lakini leo unajua kwamba kuna asili ya mwanamke. Lakini mabwege wengi hawajui. Kwa wanaamini kwamba ili uishi na mwanamke wanatumia akili ya nje, wanatumia mwanamke wa nje ambaye ana mtazamo wa nje, ambaye naye ameaminishwa haijui asili yake.
Lakini na wenyewe hawajui asili yao, hawajafundishwa. Kwa hiyo unapokwenda kuwa baba, utamfundisha mwanamke mtoto wako.
Utamfundisha asili yao. Wapo hivi, mpo hivi, nyewe mnaishi hivi, mnatakiwa kuwa hivi, mnatakiwa kuwa hivi. Utamfundisha. Kwa wanawake wengi hawajafundishwa, kwa sababu hawajafundishwa wanatetea kitu ambacho sio chao.
Kwa hali inayopelekea wanakosa na wenyewe matokeo kwenye mahusiano. Wanawake wenyewe wanapata machungu sana. Sio kama hawapati machungu, wanapata machungu sana. Kwa wote mna machungu, wanaume mna machungu, wanawake wana machungu. Kwa mnakutana wote na machungu, mahusiano yanakuwa machungu zaidi na zaidi. Ndio maana mahusiano yanakuwa mabaya, sababu wote mna machungu. Kwa nini wote mnaenda kinyume na asili? Mwanaume anaenda kinyume na asili, mwanamke anaenda kinyume na asili. Mnakutana wote mnaenda kinyume na asili, hapo mnategemea muunganishe asili. Mwisho wa siku asili inawakataa, inawaletea vurumai hapo ndani. Kwa hiyo mabwege wengi wanaamini pesa ndio akili yenyewe. Wanaamini muonekano wao ndio akili yenyewe. Wanaamini kujitoa sana ndio akili yenyewe. Wanaamini kupambana kupendwa na mwanamke ndio akili yenyewe. Lakini mwanamke anatakiwa kuheshimu wewe, sio kupenda. Anatakiwa kupende, lakini sio anavyokuheshimu. Heshima inabidi iwe kubwa kuliko upendo wake yeye. Kwa hili jambo ambalo inabidi ulielewe, tawala. Kwa hiyo mabwege wengi wanaamini mahusiano ili yadumu inabidi wajitoe sana. Inabidi watumie pesa. Inabidi wabadilishe muonekano, waishi kama mwanamke anavyotaka, wamsikize mwanamke, waweke usawa, watumie pochi kuendesha mahusiano. Hiyo ndio hali ambayo itafanya mahusiano yao yadumu. Lakini kila siku anaona mahusiano yake yanazidi kuharibika tu. Mwisho wa siku anakuja kugundua, wanawake wana tamaa, wanawake hawaliziki, wanawake wote bwana hawaeleweki. Yaani wanawake wa siku hizi hawataki mahusiano, wanataka tu kututumia, wanataka tu kuenjoy mahusiano, wanataka tu kuenjoy pesa zetu, wanataka tu kula hiki, wanataka kufanya hiki. Wanawake siku hizi ni wa gharama, yaani mahusiano siku hizi ni gharama, gharama, gharama. Yaani bora tu kuwa single, bora kuwa. Kwa sababu gani? Unaishi kwa akili ya kipumbavu. Unaishi kwa akili ya kibwege. Ndio maana unakosa matokeo. Ndio maana unakosa matokeo. Kwa hiyo kuanzia leo lazima uelewe kwamba kuna akili yenyewe. Kwa hiyo akili ya wanaume mabwege imebeba udhaifu wa mwanamke pekee na sio nguvu yake. Ijapokuwa udhaifu sio wa kweli, wakiamini kwamba pesa ndio udhaifu, majumba ndio udhaifu, wakiamini mali na utajiri ndio udhaifu wa mwanamke. Lakini sio udhaifu. Huo ni udhaifu wa uongo, ni udhaifu wa nje tu. Lakini udhaifu wa kweli ni akili. Mwanamke ukiishi naye kwa akili anakuwa dhaifu kwa kweli. Ila ukiishi naye kwa hisia, yeye akawa na yaani wewe ukiishi naye kwa hisia, naye akawa na emotions, yeye ndio inakuwa ndo nguvu yake yeye. Kwa sababu umeingia kwenye utawala wake, umeingia kwenye asili yake. Sasa unaenda kushindana na samaki kukaa kwenye utulivu chini ya maji. Ngoja basi na mimi, haiwezekani samaki kila siku zinakaa ndani ya maji muda mrefu sana. Ngoja mimi leo nikashindane nazo, nione nani ambaye atatoboa leo. Man, tutakuja kukutoa wewe ukiwa juu. Unaelea, tutakuja kukusomba. Ndio hicho, maana huwezi kushindana na asili ambayo imeumbwa. Ndio maana Muumba akakwambia ishi naye kwa akili, maana yake ni anajua alichokiweka kwa huyu kiumbe. Kwa udhaifu wao ni akili yako wewe. Ndio udhaifu wao. Hiyo ndio siri ambao haifahamu mabwege. Lakini nguvu yake ni hisia ambazo mabwege wanakuwa wanazichochea pasipo wao kujua, na ndio maana zinawazamisha. Chukua kitabu cha Ukike na Hisia, narudia tena, kuna mengi utajifunza humo ndani. Kwa hiyo naamini mabwege udhaifu pekee ni kwamba wakitumia pesa, udhaifu pekee kwamba wakiwa matajiri, udhaifu pekee kwamba wakiwa na majumba, wakiwa na mali, wakiwa wananunua magari, wengine mpaka wanaazima vitu, wanaazima mpaka mavazi ili akavutia kwa mwanamke fulani. My brother, my brother. Kitabu cha Amri 10 za kumtongoza mwanamke kitawala kimezungumzia msingi wa kuwa wewe vile ulivyo. Be proud of yourself. Lakini usibakie pale pale ulivyo, ila katika hatua ambayo upo, jiamini, jenga mahusiano katika hatua ambayo wewe upo, usifeki chochote. Don't fake. Kwa hiyo akili yenyewe ni ile kumfurahisha mwanamke, ndio akili ya mabwege, ili wapendwe, ili wapate heshima, lakini bado wanakuwa wanakosa matokeo, lakini bado wanakuwa wanadharaulika, lakini bado wanakuwa hakuna amani, lakini bado kuna amani zaidi drama kila siku. Kwa hiyo kuna mengi tumejifunza hapa ndani, nawapongeza sana mpaka sasa. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Napongeza sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo, nikiwa hapa na kuletea madini haya, maarifa haya ya kina. Mimi mwalimu wako, Mwalimu Sonelo. Nakukumbusha tena, huu ni mfululizo wa kipindi ambacho Kinaenda kukuonyesha akili ambayo muumba wako wewe anataka uifahamu,
ili ujue namna ya kuishi na mwanamke, ili namna ya kuenjoy mahusiano, ili ukapate wema, ili ukapate utiifu, ili ukapate uaminifu. Na kipindi kinachofuatia
tutaingia kwenye akili ya jamii sasa,
kwa sababu tumeona akili ya wanaume watawala, wanaume watawala bwana, akili yao imekaa hivi. Tumeona bwana wanaume mabwege, akili yao imekaa hivi.
Sasa tunaingia kwenye akili ya jamii,
tuone bwana akili ya jamii inasemaje,
ambako akili ya jamii ndio ilikuwa sehemu kubwa ya kichocheo cha wewe
kupata matokeo ambayo ulikuwa unayapata. Kwa hiyo hapa hatufundishi chuki, bali tunafundisha kuelewa makosa
ili tubadilishe makosa, ili tutengeneze yale makosa yawe faida, tupate matokeo mazuri.
Hiyo ndo msingi wa haya maarifa kuja kwenu. Mzee Sonelo
anasema hichi ni kituo kikuu cha maarifa.
Hichi ni kituo kikuu cha maarifa
kujenga mahusiano imara na wanawake.
kwa wanaume By the way, kwa wale ambao watakuwa wana changamoto ya kimahusiano, bwana mimi nipo kwenye mahusiano lakini sielewi, mwanamke wangu mimi ananisumbua, bwana Mwalimu Sonelo naomba nishauri, nawezaje kufanya hivi, nawezaje kuachana naye, nawezaje kujenga mahusiano, bado nataka kuwa naye kwenye mahusiano, nawezaje kujenga mahusiano yaendelee kuwa imara, naomba unishauri. Mawasiliano hayo hapo. Mawasiliano hayo hapo.
Mawasiliano hayo hapo. Na kuna link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye land page, kuna mawasiliano na huduma zote za namna ambavyo utanifikia Mwalimu Sonelo, utatufikia sisi katika hali ya kutengeneza mahusiano yako, katika hali ya kukujenga kwenye ramani ya mahusiano.
Sio mahusiano tu, kuna wengine mpo kwenye ndoa na familia tayari, wengine mmeoa, wengine bado mna watoto, wengine watoto hamna, lakini wengine mpo mnakaa kwa muda mrefu, ila ni ndoa hiyo na mna mipango mingine ya kufunga ndoa hapo baadaye. Kwa hiyo wale wote, wewe una changamoto ya mahusiano, unataka kutengeneza mahusiano, umekutana na kitu ukielewi, unataka majibu
ya uhakika, majibu ya kutengeneza, ya kukuokoa wewe, ya kupa ukombozi, ya kupa ufumbuzi, ya kuondoa utatuzi, ya kuondoa changamoto,
na uwe na amani ile ya kweli, my brother. Wasiliana na Mwalimu Sonelo, namba hizo hapo. Utaenda kubadilisha maisha yako, utaenda kutengeneza maisha mazuri, utaenda kutengeneza
maisha halisi, utaenda kutengeneza maisha ya kufurahia mahusiano ile ya kweli kabisa,
ile kweli kama anavyofurahia watawala pale. Na mtaa mmoja anasema da, hakika kwa muda nikijiangalia naona kama vile nimechelewa kukujua wewe, yaani naona kama vile nimechelewa kukutana na haya maarifa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, najua kila kitu kina happen at real time, kila jambo lina wakati wake, ila ngoja tuendelee kukaza, tuendelee kujifunza. Ambia yes, yes, kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo huu ni muda sahihi wa kujifunza, na unapokea maarifa. Kwa hiyo kaa darasani hapa, endelea kujifunza kwa kina, utapata matokeo makubwa sana.
Kwa huduma ya vitabu,
huduma ya darasa, unataka kujiunga darasa la wanaume watawala,
ipo hapo. Nataka program binafsi,
bwana, mimi nataka mimi nijifunze program binafsi mwalimu, nijifunze jinsi ya kutongoza mwanamke. Bwana, mimi na changamoto bwana, ninaendeshwa na addiction fulani, addiction ya punyeto, naendeshwa na addiction ya namna hii, naendeshwa hivi. Mimi nataka nitengeneze program fulani ya kuanzisha mahusiano bwana. Nawezaje kuwa nasimamia mahusiano? Nawezaje kuingia kwenye mahusiano? Nawezaje kuchagua mwanamke? Nawezaje? Sijui. Man, kuna program binafsi
ambayo utaichagua ili uweze ukajenge msingi imara.
Kwa hiyo kwanza na swali, mahusiano ni nini
na yana faida gani? Na umepata faida gani? Umeipata faida gani kwa kwenye mahusiano
kwa wewe? Kama faida hakuna, tuambie hizo changamoto. Changamoto gani ambazo umekumbana nazo wewe?
Na mpaka sasa ulijua tatizo ni nini?
Mimi mpaka sasa umeona ndani ya msingi huu kwa kuna mengi. Tutakutana kwenye kipindi kijacho. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nasi once again. Watawala, watawala. Thank you.
Maarifa. Ndani ya NyumbaYaMaarifa, kwa kujenga mahusiano imara na vijana makini. Maarifa ndio msingi wa mafanikio na maisha yenye maana. Maana ya maisha huzalishwa ndani ya msingi wa utambuzi dhidi ya asili ya ulimwengu huu wa mwili. Maarifa, maarifa. Maarifa.
Pamoja na Mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya Mzee Sonelo. Tupo na Mzee Sonelo pamoja na Mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya Mzee Sonelo. Tujifunze, jifunze. Tujifunze, jifunze, tujifunze, jifunze, tujifunze, jifunze, jifunze.
Maarifa. Sauti ya Mzee Sonelo. Maarifa.